Najua uwezo wako kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. O Bwana, ninajua uwezo wako kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Everybody Bwana.
Habari nyumbani wa Kristo. Kwa majina naitwa PP Bahati Hamisi Masulumbayi, ninayehudumu katika kituo cha Tarime Gamasara ndani ya House of Prayer Shade of Christ Christian Fellowship Church Gamasara. Mabano ni nyumba ya maombi na maombezi. Kwa hiyo tunapatikana maeneo ya Gamasara karibu na Angel House. Ukifika kwenye geti la Angel unateremka kama unaelekea Mtomori, tunapatikana mkono wa kulia kama mita 5 tu. Tunawakaribisheni watu wote. Tunapatikana Tarime, tunapatikana Soroneta, tunapatikana Mogabiri, tunapatikana Musoma pia. Tunazo sehemu nyingi kwa mkoa wa Mara. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wana changamoto na shida mbalimbali ili mje mpate huduma ya maombi na maombezi. Huduma yetu ni maombi na maombezi kwa watu wote bila kujali itikadi ya dini yako, bali sisi kazi yetu ni kukusaidia kupata uponyaji, na baada ya uponyaji wewe ndio utachagua kubaki ama kuondoka. Sisi kazi yetu tuliyotumwa na Jesus Only ni kukuponya wewe, afya yako iwe njema. Njoni nyote mnaosumbuliwa na nguvu za giza, njoni nyote mnaosumbuliwa na nguvu za kimizimu, njoni nyote mnaohangaishwa na watesi, kwa maana ya waganga, washirikina, wachawi, majini, mapepo na hata vifafa kwa yoyote, na hata degedege, kwa yoyote ambaye ana mtoto wa aina hiyo ama mtu mzima mwenye matukio kama hayo, unakaribishwa sana ndani ya House of Prayer Shade of Christ Christian Fellowship Church tunaopatikana hapa Gamasara, na makao makuu yetu tuko Dar es Salaam Dovya pale Boko. Wote mnakaribishwa. Karibuni sana watu wote kwa rika zote, na watoto wa shule, wale wasioelewa mashuleni, wale wenye changamoto, wale wenye vifafa. Ikifika muda mtihani hamuelewi chochote. Ikifika muda wa mtihani macho yenu yanakuwa na giza. Ikifika muda wa mitihani vichwa vinaanza kuwagonga. Basi njooni mpate uponyaji, ni bure kabisa, hatutozi gharama yoyote. Asanteni sana na tunawakaribisha sana. Ni wako PP Bahati Hamisi Masulumbayi ndani ya Gamasara, kituo cha House of Prayer Shade of Christ Christian Ship alimaarufu Yesu wa Mkombo. Asanteni. Leo Jumapili ya tarehe 4 ya siku ya kwanza kabisa ya mwaka 2026 umeweza kuiona vizuri kabisa ukiwa na afya tele, ukiwa na amani ya kutosha, ukiwa na mwili wako una kijani kibichi, kijani ambacho kinakuwezesha kusonga mbele mwaka 2026. Hivyo hauna budi kwenda kumshukuru Yesu kwa hicho kibali tu cha ulinzi kwako kwanza, maana kitendo cha kukulinda hapa tunapozungumza, kuna wengine wako kwa waganga wa kienyeji, kuna wengine wako hospitalini wamelazwa, na kuna wengine hawajui hatima yao mpaka jua litakapoenda kuzama.
Amina. Amina.
Lakini wewe umepata hicho kibali na sasa uko mbele za Yesu.
Amen.
Ni muda sasa wa kumshukuru Yesu kwa kukupa pumzi, kwa kukupa afya tele na amani kwa ajili ya kuiona siku ya leo.
Amina. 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 Amen.
Basi ni wasaa wako sasa ukampazie Yesu sauti, umwambie Yesu asante kwa ulinzi, asante kwa kibali, asante kwa mamlaka aliyokupatia.
Amina.
Basi tuombe kwa jina lake Yesu. Bwana, asante Yesu, asante Yesu kwa ulinzi wako, kwa kibali chako, kwa utukufu wako Bwana, kwa ulinzi wako Bwana.
Tunakushukuru Yesu. Tunakushukuru Mfalme. Tunakushukuru Bwana yetu. Tunasema ni asante. Nasema ni asante. Nasema ni asante. Asante Bwana Yesu.
Maana ni siku mpya ndani ya mwaka mpya, tumeiona siku mpya ambayo Bwana ilikuwa kama fumbo kwenye maisha yetu.
Asante kwa neema yako. Asante kwa kutulinda. Asante kwa kutupigania. Tunakushukuru. Tunakushukuru. Tunakuinua.
Tunasema asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu kwa hii siku ya leo, kwa kibali chako cha siku ya leo Bwana, asante maana umetuwezesha kuiona siku ya leo, kuiona siku ya leo Bwana, asante, asante Yesu, asante Yesu.
Tunakutukuza. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Mfalme. Asante mwenye nguvu. Asante asiyeshindwa. Jina lako Yesu. Jina lako Yesu. Jina lako Yesu. Tunakushukuru Yesu. Maana umetulinda, maana umetupigania, maana umetuvusha.
Yesu wa mkombo, Yesu wa mkombo, umetupa pumzi, umetupa kibali, umetupa kibali, umetupa mamlaka ya kuona siku hii, siku adimu kabisa, siku adimu kabisa, kwa mwaka wa kwanza, kwa
Umekuwa pamoja nasi. Tumeona mkono wako, tumeona nguvu zako. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante jemedari. Asante unayetawala. Asante asiyeshindwa. Jina lako Yesu. Nakushukuru.
Ambao ni mwaka wa mafanikio kwetu, ambao ni mwaka wa kwenda kutekeleza malengo yetu, ambao ni mwaka tunaoenda kutimiliza ndoto zetu. Bwana, tunasema asante, asante Yesu, asante Yesu kwa kibali hiki cha siku ya leo.
Asante asubuhi ya leo. Asante Bwana, asante Bwana, asante jemedari, asante mkuu,
Maana Bwana, pasipo wewe tusingeiona hii siku. Maana Bwana, pasipo wewe tusingefika leo.
jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu, tunakuinua, tunakushukuru, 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 tunakuinua, tunasema asante, asante jemedari, asante mfalme, asante Seshina, jina lako Yesu, tunakushukuru, maana wewe ni kimbilio, maana wewe ni msaada, maana wewe ni tumaini, maana wewe ni mwenye nguvu.
Asante Bwana, asante Bwana, sema asante Bwana. Mwambie Yesu asante. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa mapenzi yako, asante kwa hii amani, amani ya taifa, amani ya wilaya, amani ya kata yetu, amani ya Gamasara, amani ya House of Prayer. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante, asante.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya siku ya leo, tunakuinua Bwana.
Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe unamiliki, wewe mwenye kibali, wewe mwenye utukufu. Yesu wa mkombo, Yesu wa mkombo, asante Bwana, asante kwa mkombo.
Asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante wa jina vyote, tunakushukuru, tunakushukuru.
Yesu wa mzee wa Yesu, tunasema asante, asante Yesu kwa kutuwezesha ndani ya Tarime kuiona siku ya leo vyake vyote.
Bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante mkuu, asante jemedari, tunakushukuru kwa neema yako.
Bwana asante, asante Bwana, asante Bwana Yesu aliye mkuu, tunasema asante, nasema asante, sema asante Bwana, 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 asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Maana wewe ni mwenye nguvu, maana wewe ni mwenye uwezo. Umeona unyonge wetu, umeona udhaifu wetu, umetupigania katika maadui, katika watesi, umetuvusha, tumeona mwaka. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, tunakushukuru, tunakuinua.
Yesu asante, Yesu asante, asante Bwana, asante Bwana.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante mkuu, asante mfalme, asante mwenye nguvu, asante Secheda, jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tunakuinua katika kusanyiko, tunasema asante, umetuvusha, umetupigania, umetutetea.
Tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa mamlaka yako, kwa kibali chako, kwa ulinzi wako, kwa mapenzi yako. Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante mkuu, jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu.
Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante.
Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa matendo yako makuu.
Mshukuru Yesu, mshukuru Jehova.
Jina lako Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante asubuhi ya leo, asante Bwana, asante kwa ajili ya maadui, asante kwa ajili ya asante kwa ajili ya Yesu, asante Mtakatifu, asante jina lako Yesu, Yesu, tunakushukuru, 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 tunakushukuru.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova, asante Yesu kwa hichi kibali, kwa hii siku ya leo. Asante Bwana, asante Bwana. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Asante kwa ulinzi, asante kwa familia yako, kwa kuilinda familia yangu. Siku ya leo nimeiona ya mwaka mpya, ibada ya kwanza ya Jumapili ya tarehe 4.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa upendo wako, kwa rehema zako, kwa fadhili zako, umetupigania, tunakuinua.
Yesu asante, asante kwa pumzi, asante kwa pumzi, asante kwa mamlaka, asante Bwana, asante Bwana kwa uzima huu, kwa afya tele, hata kwenye kazi yangu nasema asante, maana umekuwa ni mtetezi wangu, maana umekuwa ni mlinzi wangu, maana umekuwa ni msimamizi wangu, maana umekuwa ni kiranja wangu.
Asante Bwana, asante Bwana, leo tusingelikuwa wapi, tungekuwa wapi, tungekufika wapi, tungekuwa mafiki yetu, kwa Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sijasikia kama mshindi aliyewashinda maadui mpaka akavuka akaingia mwaka mpya. Mna mambo mapya, wafunguliwa, waliofunguliwa, wafunguliwa, wachelewaji. Roho Mtakatifu anayema na Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndani ya dakika chache wakati watu wanaingia, tusalimiane, salimiane, salimiana. Mshike mwenzako mkono, mwambie heri ya mwaka mpya 2026. Mwambie sipita, unasalimia mwenzako ndani ya dakika chache. Unamwambukiza na upako aliyechelewa.
Hey! Yes! Hey, hey! Umefunguliwa? Yes! Hey! Umetoka kwenye gereza la uchawi ukoo. Cheza, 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 cheza. Yes! Hey! Sijaona mwenye furaha. Hey! Umetoka kwenye gereza. Ndoa yako imetoka.
Amen.
Napenda nikuabudu Bwana,
Yes! Leo umependa mwabudu Bwana leo. Hey!
siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana.
Fungua moyo wako mahali ulipo.
Mbele za Yesu.
Kuabudu Bwana. Ninapenda
Paza sauti yako mpendwa, kwa moyo wako wote, kwa sauti yako yote.
Siku zote ni kuabudu Bwana.
Inawezekana usingepata nafasi, umeipata hii nafasi ya leo. Mwabudu Bwana kwa roho na kweli.
Siku zote ni kuabudu Bwana. Haya ndio maombi yetu. Nikujue, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe.
Ulifungwa pale, ulitanga pale, ulinyanyaswa. Saa ya kusema na Bwana wako, maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, walielemewa na magonjwa, walielemewa na utasa, walielemewa na laana, walielemewa na mikoba ya uchawi. Ni saa Bwana anakurejesha, ni saa Bwana amekuita. Mwambie Bwana ndani ya ibada leo, Yesu akombo, shuka katika madhabahu, tazama mama yule, tazama baba yule, tuondolee mizigo. Tumeelemewa na mabaya, tumeelemewa na laana. Jesus Lord, shuka ndani ya madhabahu Bwana Yesu, tuondolee mizigo hii. Yesu, tuondolee mizigo hii, tuondolee laana hii, tuondolee mikoba iliyotulemea. Tunahitaji rehema yako, tunahitaji rehema yako. Pendwa, ni maombi ya rehema. Uliyetanga mbali, inawezekana ulinenewa mabaya, inawezekana ni laana inakutesa, inawezekana ni uchawi unakutesa, inawezekana ni dhambi ya asili, inawezekana ni mizigo ya ukoo uliyoibeba. Mwambie Bwana, leo hii dhambi naikataa, hii dhambi naijua, haya magonjwa nakataa, ile mifungo ikataa. Omba rehema kwa niaba ya familia yako, omba rehema kwa niaba ya ndugu yako, omba rehema kwa niaba ya watoto, omba rehema kwa niaba ya kanisa. Uliyekosea, uliyetanga mbali, Bwana anaachilia rehema yako, Bwana anaachilia rehema yako. Mlango wa rehema uwazi, ni asubuhi ya leo. Bwana ana jambo jipya, Bwana anatengeneza maisha yako. Omba rehema Bwana, omba rehema majira haya. Endelea kumiminika, endelea kumimina nguvu yako kwa Bwana. Bwana akusafishe, Yesu akutakase. Unaonewa, unatekesa, unatumikishwa ndani ya familia yako, amani haipo, Roho Mtakatifu hayupo. Kuna sehemu ulikosea, kuna sehemu ulilishwa vitu vibaya. Bwana shuka mahali hapa, ninahitaji Roho Bwana apenye ndani ya ibada leo, amimine nguvu mpya mahali hapa. Uliyeridhishwa, uliridhishwa uchawi, uliridhishwa magonjwa ndani ya familia yako, maelewano hakuna. Mwambie Bwana turehemu, mwambie Yesu turehemu, rehemu watu hawa, rehemu mwaka Bwana tulianza, tumevuka na magonjwa, tumevuka na laana, tunahitaji rehema yako. Futa kila hatia, futa kila makosa, futa kila dhambi. Hiyo damu ya Yesu inashuka mahali hapa, inamiminika mahali hapa kuosha watu hawa waliorazizika, waliotanga mbali, walionewa. Ni saa ya kusema na Jesus. Usinyamaze mpendwa, mweleze Bwana bayana ni kosa gani ulilolitenda. Amesema hatakumbuka dhambi zako zote, yeye atazifuta, yeye ataziondoa. Haya mateso ulionayo, haya maumivu ulionayo, Bwana amesema hayataonekana tena. Bwana anasema hautaingia nayo mwaka mpya. Ni maombi ya rehema mpendwa, bubujika mbele za Bwana, fungua moyo wako, tengeneza njia yako. Ni mangapi uliyokosea? Ni wapi ulipotanga? Omba rehema kwa niaba ya familia yako, omba rehema kwa niaba ya ndoa yako, omba rehema kwa niaba ya watoto wako. Watoto wametanga, maelewano hakuna, umekuwa mtu wa mikosi kila wakati, umekuwa mtu wa kutokukosa amani. Bwana anaachilia rehema. Yesu turehemu majira haya, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu Bwana tufungue, tutoe katika vifungo hivi, tutoe katika laana hii, tutoe katika mikataba hii. Tuliridhishwa mabaya, tulinenewa mabaya, tulitupiwa mauti, tulitupiwa magonjwa. Yesu onekana mahali hapa. Tazama mama wa Bwana, wanapaza sauti zao, wanakulilia wewe Bwana. Shuka mahali hapa, shuka mahali.
Bwana ukaonekana mahali hapa. Tunahitaji rehema zako, tunahitaji msamaha wako, tunahitaji rehema zako Bwana. Tutembelee mahali hapa, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja. Tulilishwa vibaya, tulinenewa mabaya, tumetanga mbali, tumesikia sauti mbaya. Ni wewe Bwana, tutoe katika maagano, tutoe katika maagano, tutoe katika mikataba, tuoshe kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako. Wewe kanyaga ndani ya birika hili, malaika ameshuka asubuhi ya leo, anapoenda kutibua birika hili, wewe wa kwanza kupokea uponyaji. Malaika ameshuka, mimina damu yako, mimina damu ya Yesu ndani ya mwili wako, mimina damu ya Yesu ndani ya ibada leo, mimina damu ya Yesu ndani ya ndoa yako, mimina damu ya Yesu ndani ya mji wako. Kila roho mbaya iachie, kila mabaya uliyoyatenda, uliharibu ndoa za watu, uliharibu maisha ya watu.
Na ndani yako itatoka ibada. Moyo wako utakuwa ni madhabahu ambapo chemichemi ya maji ya uzima yatatiririka.
Endelea kuomba. Kuna mengi uliyoyatenda kwa kujua, kuna dhambi umeifanya kwa kujua.
Na kuanzia siku ya leo utaisikia sauti ya Bwana. Kuanzia siku ya leo maombi,
Mweleze Bwana majira ya kuondoa dhambi.
kuanzia siku ya leo upako
Ni mangapi umeyatenda kinyume na mapenzi ya Mungu?
unashuka,
Lakini mlango wa rehema uwazi.
upako
Bwana anasema niite na yeye ataitika.
ibada.
Ni maombi ya kumwambia Bwana, shuka ndani ya ibada leo, shuka ndani ya mwaka 2026. Tazama watu wao wamenenewa mabaya, wamesengenywa kwa mabaya, wameonekana kama ni yatima, lakini wewe Bwana uko mahali hapa. Tazama watu wa Bwana, unyonge walionao, fadhaiko walionalo, wewe ndio tumaini lao, wewe ndio tumaini la kanisa hili. Yesu atembelee majira, Yesu onekana majira.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nguvu yako, nguvu yako ya kubadilisha mioyo, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, heart of worship, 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 kwa jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante Yesu. Simama taratibu mahali ulipo. Yesu akutie nguvu. Yesu akutie nguvu. Simama taratibu. Asante Jesus. Unaposimama endelea kujimiminia damu ya Yesu.
Juu yako,
Jioshe kwa damu ya Yesu, jioshe kwa damu ya Yesu mavazi yako, mwili wako, nafsi yako.
roho ya sifa.
Waganga walikuvukiza vitu vingi, hiyo damu ya Yesu ikaondoa hiyo mikosi. Ita damu ya Yesu, jiminie damu ya Yesu, mimina ndani ya mwili wako, jioshe kwa damu ya Yesu, jioshe kwa damu ya Yesu, kuondoa kutu ya uchawi, kuondoa giza, kuondoa laana, kuondoa mikosi. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inamiminika mahali hapa, iliyotoka ubavuni wakati amechomwa mkuki, kuna damu na maji vilitoka. Hayo maji kwa ajili ya utakaso, hiyo damu kwa ajili ya kusafisha. Ita, ita, ita damu ya Yesu, jimiminie damu ya Yesu, mimina kwa watoto wako, mimina ndani ya nyumba yako, mimina ndani ya familia yako, mimina kila kona. Hiyo damu ya Yesu inamiminika mahali hapa, hiyo damu ya Yesu ikusafishe. Pande baada ya leo ni maombi ya kujisafisha kutoka katika mizimu, kutoka katika laana, kutoka katika ukoo chafu, kutoka katika roho za kimizimu zilizokutesa. Hiyo damu ya Yesu jimiminie, jimiminie, jimiminie. Wewe ulinajisika, ulienda katika misiba, ulilishwa vitu vingi, umejinajisha bila kujua. Hiyo ndani ya majeraha, hiyo damu ya Yesu ikusafisha. Ita damu, ita damu, ita damu.
Uzima ya Mungu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante. Pokea kwa jina la
Haleluya.
Haikuwa rahisi kufikia mwaka wa siku ya leo.
Amina.
Haikuwa rahisi kuiona Jumapili ya siku ya leo ya kwanza ya mwaka.
Amina. Amina.
Ni Jumapili ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza ya mwaka mpya 2026.
Yes. Kabisa.
Haikuwa ni rahisi. Amen.
Amina.
Basi nami nasema Yesu wa mzee wa Yesu katupa pumzi, katupa amani, na leo ametuandalia somo zuri kabisa kwa ajili ya siku nzuri kabisa ya kuanza mwaka.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Vile unavyoanza mwaka ndivyo unavyoumaliza mwaka vizuri.
Amina.
Ukianza mwaka vibaya utaumaliza vibaya.
Yes.
Ukianza mwaka vizuri utaumaliza vizuri.
Amina.
Leo umeanza mwaka kwa kukanyaga ndani ya madhabahu ya Jesus On kwa ajili ya kumtukuza na kumpa sifa na utukufu juu ya yale anayokutendea.
Amen. Amina.
Lakini kuna mwingine saizi yuko nyumbani anawaza namna gani niende kanisani. Kuna mwingine yuko kwa mganga anawaza namna gani amloge mtu. Kuna mwingine yuko hospitali anaumwa. Lakini wewe Yesu wa mzee wa Yesu amekupa kibali cha kukanyaga mahali hapo ukiwa na afya tele.
Yes.
Jipigie makofi mengi mengi.
Kabisa.
Nami kwa kuuaga mwaka uliopita. Wale wenye Biblia tutashika Biblia zetu, tutatembea na Zaburi ya 35 ili tuyaage yale tuliyopita nayo. Amen. Amina. Sasa ni muda ndo tunaanza kazi hivyo ya maombi. Nataka kila mtu awe kwenye uwepo, sio mwingine amekaa shagala bagala, mwingine yuko kama vile amechoka sana. Hapa mimi ulivyoniona nimesimama ni mpaka tunamaliza kipindi. Na wewe unapaswa kumaliza kipindi ukiwa na nguvu na amani na utulivu wa hali ya juu. Amen. Basi twende na Zaburi ya 35. Tuteremke nayo. Tunakuwa kwenye uwepo. Amen. Sasa kule nyuma, Elista, toka hapo ulipo. Kwanza kwa kifupi wote tusogee mbele. Stori ziishe. Tuko kazini hapa. Hivi hapa huwa mnapaogopa sana eti? Bora wewe ni mgeni lakini uko mbele. Safi sana. Kuna wenyeji wa hapa wanapaogopa hapa mbele kwa sababu pana moto ulao. Ukija huko vibaya maana yake hautatoka hapo salama. Ukija huko vizuri utatoka na amani. Nataka wote tuwe hapa mbele, wale wageni wageni. Hapa alipo mwenzenu mwenye nguo ya njano. Wewe leo hapo ulipo ni mwokovu wa Jesus only.
Yes, amen.
Hupaswi kuendelea kupigwa mishale.
Amen.
Hupaswi kuendelea kunenewa ndimi.
Amina.
Hupaswi kuendelea kusononeka.
Yes.
Ndoa yako haipaswi kutetereka.
Amina.
Kazi yako haipaswi kutetereka.
Amina.
Unapaswa kuwa mtu mwenye amani. Unapaswa kuwa mtu mwenye ushindi.
Yes.
Unapaswa kuwa mtu mwenye furaha.
Amina.
Unapaswa kupiga hata vigelegele.
Amina.
Kwa hiyo afya uliyopewa ni lazima Jesus only afanye jambo, akutetee, akulinde.
Yes. Amina. Yes.
Tuendelee kwani.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Waibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu,
Waibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yako, warudishwe nyuma, wafedheheshwe wanaokuzuia mabaya.
warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia
Kuna watu wamekutamkia mabaya, kuna watu walijiandaa na mabaya, hawakutaka uone mwaka 2026, lakini kwa kipawa cha Jesus Only alichotupatia ndani ya madhabahu hii, ametupa kibali cha kukufikisha mwaka mpya, ametupa kibali cha kukuvusha.
Ye kabisa. Amina. Yes. Only. Amen. Amina.
Na hapa tunaposema hivi, maana yake watesi wako mpaka sasa wanahama, hawajui kilichowatokea, hawajui lililotokea kwao.
Yes. Amina. Amen.
Hapa ni Yesu wa Mkombo alisema watu wangu wote watavuka mwaka, hakuna vilio wala vifo mwaka huu.
Yes. Amina.
Hapa hakuna kilio tulichokisikia kwa mtumishi yoyote.
Amina.
Hapa hakuna magonjwa tuliyoyasikia kwa mtumishi yoyote.
Amina.
Amani na furaha tele.
Yes.
Tuendelee kwani.
Mstari wa 5. Wawe kama makapi mbele za upepo.
Wawe kama makapi mbele za upepo, yaani wapepesuke, wapulizwe, waende. Hawana nguvu tena watesi wako, hawana amani tena. Ule ukomavu waliokuwa nao wa mwaka jana, kwa mwaka huu hawana tena, wanapepesuka mbele ya watesi, mbele ya macho yako.
Amen. Amina.
Tuendelee kwani.
Malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
Malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
Yes.
Kwa hiyo maana yake watesi wako wote leo wanadondoshwa chini, hakuna atakayesalia kwenye mwili wako.
Chini. Amen.
Haya maneno mimi nayatamka mahali hapa, ndivyo ninavyoianza 2026, ndivyo ninavyoanza mwaka mpya.
Amen. Yes.
Ninapotamka hapa maneno ya baraka na amani na ushindi kwa ajili ya maisha yako, ndivyo Yesu wa mzee wa Yesu atakavyoyatekeleza mpaka mwaka unaisha. Ndivyo Yesu wa mzee wa Yesu atakavyotenda mpaka mwaka unaisha.
Amen.
Hatutaki kusikia watu wetu wakiwa wanalialia.
Amen.
Hatutaki kusikia watu wetu wakiwa na magonjwa.
Amina.
Hatutaki kusikia wakiwa wanafinywa na wachawi.
Yes.
Hatutaki kusikia roho za majini zikiwafuatilia.
Amina.
Hatutaki kusikia vinyamkela vikiwaambatana na nyinyi.
Amen.
Kwa hiyo hapa ulipojisikia ni mtu mwenye amani, ni mtu mwenye ushindi.
Yes. Amina.
Tuendelee. Njia.
Mstari wa 6.
Ndio.
Njia yao na iwe giza na utelezi,
Sema njia yao na iwe giza na utelezi. Bado sijawasikia. Tuendelee kwa
malaika wa Bwana akiwafuatia.
malaika wa Bwana akiwafuatia.
Maana bila sababu
Maana bila sababu
wamenifichia wavu,
wamekufichia wavu.
Bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu.
Bila sababu wamekuchimbia shimo ndani ya nafsi yako, wamekufanya umekuwa ni mtu wa mawazo, wamekufanya ni mtu unaota ndoto za makaburini, wamefanya unaota majeneza, wamefanya uchumi wako umeshuka, wamedidimiza biashara yako.
Amina. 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 Amina.
Leo tunasema ya mashimo walioyachimba, wamejichimbia wao wenyewe, wamejitengenezea vitanzi wao wenyewe, wametengeneza nira zao wenyewe, tunaenda kuwafunga wao wenyewe.
Yeme. Amina. Yeme. Amina. Yes.
Kwa huu mwaka 2026, matamko tunayoyatamka mahali hapa, usichukulie tamko la kawaida.
Yeah. Amen.
Kwanza ningefurahi kuona watu wana shauku ya matamko haya. Ni kwa sababu wewe mwenyewe bado una giza, lakini hili giza kuhani ameshalitoa.
Yes. Amen.
Kilichobaki ni kiburi chako mwenyewe, lakini sisi tunakupitisha kwenye njia.
Yes.
Haya tunayoyatamka hapa ndio ushindi wa maisha yako.
Amen.
Tunayoyatamka hapa ndio ushindi wa ndoa yako.
Amen.
Tunayoyatamka hapa ndio ushindi wa uchumi wako.
Yes.
Tunayoyatamka hapa ndio ushindi wa watoto wako shuleni.
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo ni lazima wewe mwenyewe uyapokee kwa furaha.
Yes.
Uondoe yale mawazo ya mwaka uliopita, uingize mawazo mapya.
Amina. Amen.
Ndio maana leo tuna mafuta mabichi.
Amen.
Mafuta mabichi yanakuhitaji wewe uwe na mawazo mapya.
Yes.
Hayakuhitaji kuwa na mawazo ya mwaka uliopita. Uwe na mawazo mapya kwa ajili ya kupokea.
Amina. Yes.
Uwe na mawazo mapya kwa ajili ya ushindi.
Amen.
Hilo ndio linalohitajika mbele ya madhabahu ya Jesus. Twende mstari wa 8.
Amen. Mstari wa 8. Uharibifu na mpate kwa ghafla.
Asante mama, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Amen. Kama ambavyo alikuwa anakutengeneza wewe bila kujiandaa, ndivyo umpate na yeye kwa ghafla. Na hii ghafla ikawe na mshtuko mkubwa kwake, na hii ghafla ikawe na vilio kwake, hii
Kabisa. Amina. Amina.
Amina.
ghafla ikawe na machozi kwake, hii ghafla ikawe na mapigo kwake.
Yeah. Amina, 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 amina.
Tunatamka mbele ya madhabahu ya Jesus Only.
Kabisa. Amina.
Ewe uchafu wote umrudie yeye.
Amina.
Yale yaliyokutesa kwa mwaka uliopita, tunatamka hapa hapa, tunasema hapa hapa mpaka ikafike mwisho wa ibada hii.
Yes. Hapa. Hapa. Amina.
Lazima kiwe kimeeleweka, lazima kiwe kimeeleweka.
Kimeeleweka.
Hii ghafla lazima iwakute.
Tayari. Tayari.
Tumelia vya kutosha, tumeteswa vya kutosha, tumeonewa vya kutosha, hata huko makazini kwetu, hata huko kwenye ndoa zetu, hata kwenye biashara zetu, tumelia sana mwaka uliopita.
Yes. Yes. Amina. Amina. Hey.
Kabisa.
Huu mwaka sio wa kulialia tena.
Kabisa.
Huu mwaka sio wa mateso tena.
Amina.
Huu mwaka ni wa kujipa nguvu.
Hey.
Huu mwaka ni wa kutamka ushindi.
Amina.
Huu mwaka ni wa kutamka mema.
Hey.
Huu mwaka ni wa baraka.
Yes.
Huu mwaka ni wa kijani kibichi kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima upokee mwaka kwa furaha.
Amina.
Yes.
Tuendelee kuhani.
Na wavu alioficha umnase yeye mwenyewe.
Na wavu alioficha umnase yeye pale ambapo ametega mitego yake kwa ajili ya maisha yako wewe, yamrudie yeye yale mitego.
Amen. Amina. Kabisa. Amen.
Akipuliza dawa imrudie yeye.
Amen.
Akienda kwa babu kunoga imrudie yeye.
Amina.
Kwenye ramli ajione yeye.
Amina.
Wakiweka mishale wachome wao.
Yes.
Wakitamka ndimi zao ziwachome wao.
Amina.
Haya, wewe sasa hivi unafunikwa na wingu la Yesu. Kuwa tayari kupokea ufungulivu.
Yeah.
Kuwa tayari kupokea amani.
Amina. Amina.
Kuwa tayari kupokea wokovu. Kuwa tayari kuanza mwaka vyema.
Wokovu. Yes.
Hakuna atakayesalia na magonjwa mahali hapa. Hata wewe uliyekuja unaumwa, tunakutamkia uzima.
Yeah. Kabisa.
Utatoka ukiwa mzima siku ya leo.
Amen.
Hakuna atakayesalia na chembe chembe ya ugonjwa.
Amina.
Hilo ninalitamka mbele ya madhabahu hii.
Amen.
Ehe, kwa uharibifu.
Kwa uharibifu anguke ndani yake.
Ndio. Anguke ndani yake.
Yeye.
Kwa ule uharibifu aliyokuwa ameupanga kwako, anguke nao yeye mwenyewe ndani kwake.
Yeye mwenyewe Amina.
Yale aliyokuwa ameyatengeneza juu yako, adondoke nayo yeye mwenyewe.
Amina. Leo leo.
Kama ni ilizi alizitengeneza, kama ni tunguli alitengeneza, kama ni vibuyu alitengeneza, vimdondoshe yeye mwenyewe.
Amina. Amina. Amina.
Angukie ndani ya nyumba yake.
Leo leo.
Akivituma vinamrudia yeye.
Amina.
Akituma magonjwa arudi kwa watoto wake.
Amina.
Akituma vifo virudi kwa watoto wake. Akituma lolote baya limrudie yeye.
Amina.
Makombora yote tunayarudisha kwao.
Yes.
Makombora yote tunayarudisha kwao.
Amina.
Hakuna kuteswa na makombora ya wachawi.
Amina.
Hakuna kuteswa na makombora ya waganga.
Yeme.
Hakuna kuteswa na hila za waganga tena.
Amina.
Kuanzia leo hakuna mzimu utakuona.
Kabisa.
Hata kama ulipewa jina la ukoo ambalo linakutesa kimizimu, hapa leo tunafuta.
Amina.
Hakuna jina la ukoo litakutesa tena.
Kuna kabisa.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ndio.
Na nafsi yangu itamfurahia
Na nafsi yangu Itamfurahia Bwana na kumshangilia na wokovu kwake.
Ehe. Na kushangilia wokovu wake. Amen.
Kwa hiyo leo nafsi yako na ya kwangu ziko hapa kumfurahia Bwana.
Amina. Kabisa. Amina. Bwana.
Sijaona watu wenye furaha, sijaona watu wenye amani, sijaona watu waliovuka mwaka, sijaona watu walioamua.
Yeah.
Nataka kuona vibe la watu hapa. Nataka kuona vibe la watu hapa. Shangilia, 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 shangilia. Ruka, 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 shangilia kabisa. Shangilia kwa kupokea mwaka mpya. Ruka, ruka, wapi wanakwaya? Nione wanakwaya wakiwa wanachangamka mahali hapa. Sitaki kuona unyonge mahali hapa.
Kabisa.
Ninapozungumza nataka kuona wanakwaya mmechangamka, waumini mmechangamka, viongozi mmechangamka, ili malaika waendelee kushuka mahali hapa, ili malaika waendelee kutenda jambo mahali hapa.
Amen. Amen. Amina. Yes.
Amina.
Nadhani naeleweka.
Shangilia. Haleluya.
Yes.
Ni mambo ya Jesus uone siku ya leo.
Ndio. Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Ndio.
Mifupa yangu yote itasema, Bwana, ni nani aliye kama wewe?
Mifupa yangu yote itasema, Bwana, ni nani aliye kama Yesu wa Mkombo?
Hey, hey.
Ni nani aliye kama Yesu wa mzee wa Yesu? Ni nani aliye kama mama mteule?
Amina.
Kwa hiyo lazima tuseme wametusaidia.
Amina.
Yes.
Lazima tukiri ya kwamba wametusaidia.
Kabisa.
Lazima tukiri ya kwamba kupitia maji na mafuta sisi leo tuna afya.
Hey. Amina.
Kupitia maji na mafuta leo tuko kwenye madhabahu hii.
Amina. Amina.
Kupitia maji na mafuta injili inazidi kusonga mbele.
Amen. Amina. Amina.
Lazima tukiri kusaidiwa na hawa watu.
Amina.
Bila wao yawezekana tungekuwa tumeliwa nyama.
Amen.
Kuna watu walikuwa wamefika mwisho wa maisha yao. Kuna watu walibakiza siku mbili.
Amina. Amina.
Tulivyokuja kuwawekea mikono ya kitumishi ambayo tumegawiwa serusi ya kitu kidogo kutoka kwa baba mzee wa Yesu alichotupatia kwenye miili yetu, tukawaletea nyinyi.
Hey. Kabisa. Hey.
Hakika mlipata uzima, hakika mlipata amani, hakika
Amina. Uzima.
Amina.
mlibarikiwa, hakika mlipata ajira, hakika
Yeah, yes.
Amina.
mlipata kazi. Kwa hiyo haya yote ni kuwashukuru hawa watu.
Amina. Yes.
Bila yeye kukaa na kabineti yake mzee wa Yesu na mama mteule kupanga vitu vya kufanya, leo tusingekuwa mahali hapa, labda hata Tarime tusingekuwepo.
Amina. Amen. Amina. Amina. Hapo.
Lakini kwa sababu wana mkono wao kwetu, wametengeneza roho yao nusu iwe kwetu, na ile robo ya roho yao iliyopo kwetu tuwape nyinyi.
Yes. Amina. Amen. Amen.
Ndio maana leo tuko mahali hapa, ndio maana leo tunapumua, ndio maana leo tunaendelea kuuona mwaka.
Amen. Amina.
Tuendelee kuone.
Amen. Umponye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye.
Umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye.
Naam,
Naam,
maskini na mhitaji na mtu amtekaye.
maskini na mhitaji na mtu amtekaye.
Amen.
Mstari wa 11.
11. Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua,
Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wananiuliza mimi mambo nisiyoyajua.
wananilipa mabaya badala ya mema.
Kuna watesi wako wananiuliza vitu ambavyo mimi sivijui kwako, lakini kupitia baba mzee wa Yesu hayo wanayoniuliza majibu nawapa.
Kabisa. Amina.
Yeah.
Nawaambia huyu sio wa kuliwa nyama. Rose Michael bado ni mali ya mzee wa Yesu.
Amina. Amina.
Debora bado ni mali ya mzee wa Yesu.
Yeah.
Nani pale bado ni mzee nani?
Amina.
Wote ni mali ya mzee wa Yesu.
Yes, yes.
Mama Itinde bado ni mali ya Yesu.
Amina.
Bibi Matiko bado ni mali ya Yesu.
Yeah, kabisa.
Ana Kuhani ni mali ya Yesu.
Amina.
Silvester Kuhani ni mali ya Yesu.
Amina.
Wanakwaya ni mali ya Yesu.
Amina.
Waumini ni mali ya Yesu.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo nawaambia kabisa haitawezekana. Bado mzee kiongozi ni mali ya Yesu.
Amina. Amina.
Hampaswi kumgusa.
Yes.
Hampaswi kufanya lolote baya kwake.
Amina.
Hampaswi kufanya chochote juu ya hawa watu wote.
Amina.
Kwa hiyo mimi wanaponihoji nasema bado hata Emili ukimwona hajaja kanisani bado ni mali ya Yesu.
Amen. Yes. Hey, hey. Maria Yesu.
Ukiona anazunguka zunguka huko anaangalia angalia, ila bado ni wa hapa. Kwa hiyo wa hapa bado atakuwa wa hapa tu.
Amina. Amina.
Hakuna kokote ataenda atafanikiwa.
Amen.
Injili inayopigwa mahali hapa ni tofauti na injili za huko pembeni.
Yeah, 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 yeah.
Injili za hapa ni injili za uponyaji.
Amina.
Injili za hapa ni injili za utukufu.
Amina.
Injili za hapa ni injili za ushindi.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo lazima utazunguka pote, ila bado utarudi mahali hapa.
Amina, amina. Amina.
Kwamba kuna sehemu nilienda nilikuwa naumwa nyonga, nyonga ikakaa vizuri.
Hey. Yeah.
Kuna mahali nilienda
Kabisa.
Amina.
nilikuwa naumwa kichwa, kichwa changu kikapona.
Yes.
Kuna mahali nilienda nimebanwa na wachawi
Amina. Amina.
Yes.
na wakatoka wakazungumza.
Amina.
Lakini kuna sehemu zingine ukienda, unavyokaa kwenye kiti ndivyo utanyanyuka unarudi nyumbani kwako.
Kwa hivyo.
Piga makofi kama unanielewa.
Ukiwa kwenye huzuni, wewe ingia soma hapa.
Mm.
Ukisoma hapo utapata nguvu.
Mm.
Hapa tulikuwa tunakutengeneza kwa ajili ya maombi.
Yes.
Hapa tulikuwa tunatengeneza njia ya ufungulivu.
Yes.
Tulitaka hilo pepo lako likuachie.
Kabisa.
Tulitaka hilo pepo lako lianze kuhaha.
Aha.
Tulitaka hilo pepo lako lianze kuchanganyikiwa.
Amina.
Ili tunapoingia sasa mikono ya watumishi, tunapoenda kwenye kipindi cha msako msako, kwenye kipindi cha vuruga vuruga veshi, waseme wao wenyewe, wazungumze wao wenyewe, wakiri wao wenyewe, na waseme ya kwamba kweli leo ni mwaka mpya.
Hey. Amina. Yes. Amina. Amina. Yes. Mm. Mpya.
Sema leo ni mwaka mpya. Sasa nitakachokihitaji,
Yes.
wanakwaya kwanza naona kama vile mmerogwa, hampo. Yaani wanakwaya hampo. Sasa tunaenda kuharibu viungo. Amen.
Amen.
Viungo ninavyoviongelea hapa sio viungo vya pilau.
Mm.
Ninavyoviongelea hapa sio viungo vya nyama.
Mm.
Nazungumzia viungo vya watesi wako wanavyovitumia kukutesa wewe.
Yes. Mm.
Huu sasa ndo muda wenyewe wa kwenda kuharibu viungo vingi vikamatwe na watu vilivyowakamata kwenye mashingo.
Amen. Yes. Yes.
Tunataka sasa tukaviondoe.
Amina.
Kuna watu hapa mlipo mmetupiwa mambo mengi kwenye maisha yenu.
Kabisa.
Mnayo makongwa mengi ya utumwa ambayo limebaki kwako.
Amina.
Kongwa lolote lililobaki kwako la utumwa, kongwa la kwanza kabisa ni nira za kifamilia, kwa maana ya familia ama ukoo, magonjwa na umaskini.
Ehe. Mm. Za kifamilia. Hey. Ehe. Amina.
Tunaenda kupambana navyo muda huu.
Yes.
Konga la pili, nira za kuchelewa au nira za kuchelewa.
La pili. La kuchelewa. Mm.
Kwa hiyo tunataka mwaka 2026 usichelewe tena.
Yes. Amina.
Nira namba tatu, nira za kushindwa mara kwa mara.
Ehe.
Kuna watu mko hapa mara kwa mara nyinyi ni kushindwa.
Amina.
Unaweza ukaitwa hata kwenye kazi yoyote, ukienda kwenye interview husongi mbele, ukienda kwenye masomo yako husongi mbele.
Amina.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakwama hapo katikati.
Amina.
Amen.
Amen.
Nira inayofuata, nira za kimazingira. Kuna watu wengine walipo hapa nira za mazingira zinawasumbua.
Mazingira.
Uchawi wa mazingira, yaani kuna vitu ndani ya mazingira yao vilishanuizwa, kama ambavyo tumesoma masomo yaliyopita, ardhi iliyo laana, ile ardhi iliyolaaniwa, ardhi iliyochafuka.
Ehe. Amina.
Kwa hiyo maana yake unaweza kukuta yale mazingira yanasababishwa na ile ardhi iliyokwisha kuharibiwa.
Amen. Amina. Yes.
Sasa kama ardhi ile haikutakaswa, maana yake bado vile vitu vitakufuatilia.
Mm. Amina.
Yawezekana ni pale ulipojenga wewe, ulinunua uwanja, lakini ukakuta kuna mazingira ya watu waliotangulia wameyaharibu.
Mhm. Amina.
Sasa unajikuta na wewe maisha yako yanakuwa ni laana za mazingira.
Kabisa.
Zile nira za mazingira leo tukazikate.
Amina.
Tunazo pia nira za uchumi, za uchawi wa msimu.
Yes.
Kuna watu wanarogwa kwa misimu.
Amen.
Sasa hivi
Amina.
chukua hii kanuni. Tumeanza mwaka mpya, wachawi wameanza kazi yao upya.
Mhm.
Tunaenda kuvunja nira za ukoo.
Amina.
Nira za ukoo hizi zinaambatana na hayo majina yenu ya ukoo.
Yes. Amina.
Hizi zinaambatana na mambo yote ya kiukoo.
Amina.
Sasa ni muda wa maombi, sio muda wa mchezo mchezo.
Mm.
Ni muda wa nini? Ni muda wa nini?
Maombi.
Ni muda wa maombi, sio muda wa mchezo mchezo tena. Sasa pale ambapo ulikuwa umepeleza, anzia hapo kwenda mbele. Ni muda wa kwenda kuharibu nira za familia ama ukoo, mabano, magonjwa na umaskini. Hapa tukizungumza magonjwa ni kila mtu huwa anaugua.
Amen.
Umaskini kila mtu anao hapa.
Amina.
Na hapa si ule umaskini kwamba tetere, hapana.
Amen.
Hicho unachokipata sio saizi yako, kimewekwa kwenye mafungu, yani kimepangiwa njia kisizidi.
Yes. Amina.
Yani unaweza ukawa unashika pesa ambayo imeelekezwa, ukifika milioni inaanza kuleta changamoto, kwa maana ya magonjwa, changamoto, shida mbalimbali, hela itoke tu.
Yes. Mm. Amina. Yes. Hey.
Ukiishiwa unaanza kuokota okota kidogo kidogo, ukifika milioni unashuka.
Mm. Kidogo kidogo. Hey.
Sasa leo tunataka tukutoe kwenye milioni kwenda mbele.
Amina.
Tunataka tukutoe kwenye 500,000 kwenda mbele.
Sema amina.
Tukutoe kwenye zero kwenda mbele.
Amina.
Kwa hiyo Yesu leo lazima afanye jambo kwako.
Hey, amina.
Hivyo basi tunaenda kuomba kwa ajili ya hilo.
Amen.
Tuende tukakate nira za kifamilia na ukoo.
Amen.
Tuombe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ndio Kila nira, kila nira zilizobebeshwa makuhani leo leo ibada leo hiyo nira kata kwa jina la Yesu nazikatalia, nazikatalia, kata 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 hiyo nira pande wa babu, pande wa bibi, pande wa shangazi, pande wa mjomba, hiyo nira ya inakatalia, Haya, kata, kata.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ile nira, nira ya familia, nira ya ukoo, zinakatika zinakatika kwenye ibada leo ya mwezi wa kwanza. Kata nira zote, kata nira zote, kata nira zote za jina la ukoo, jina la ukoo, jina la ukoo, jina la bibi, jina la shangazi, jina la mama mdogo, jina la bibi,
Haya, kata, kata. Kata hizo nira. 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 Hayo magonjwa yasiyoisha kwenye familia yako. Hayo magonjwa yasiyoisha kwenye familia yako. Kata minyororo. Kata minyororo. Kata minyororo. Kata minyororo. Kata minyororo. Kata minyororo. Kata, kata, kata. Kata, kata, kata. Nasema kata. Nasema kata. Nasema kata. Hapo katikati. Hapo katikati. Kata minyororo. Acha kutembea tembea. Kata minyororo. Kata minyororo. Kata minyororo. Nasema kata. Hiyo minyororo. Hiyo minyororo. Hiyo minyororo. Inakatwa leo. Mama kata. Mama kata. Mama kata. Mama kata.
Uliofunga ukuaji inakuachilia.
Leo. Yoyote Kata, kata, kata.
Jina la Yesu.
Kata, kata, kata. Kata, kata, kata. Kata, kata, kata.
Minyororo.
Kata, kata, kata.
Kamba.
Nasema kata. Hizo kamba.
Hizo Ya kichawi.
Kamba. Hizo kamba.
Kuibia.
Hizo kamba. Ya watu wako. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo.
Wewe.
Asubuhi ya leo.
Magonjwa.
Zikatae.
Mateso.
Zikatae.
Ndoto mbaya.
Zikatae.
Maisha yako.
Zikatae.
Familia yako.
Kwenye maisha yako. Haya, kataa.
Mwambie Yesu.
Kataa hayo magonjwa. Kataa hizo ndoto.
Ninakataa.
Kataa hizo ndoto.
Ninazikataa.
Hizo ndoto.
Ninazikataa.
Hizo Hizo ndoto.
Hizo ndoto. Hizo ndoto.
Za makaburini.
Ninakataa.
Hizo ndoto za makaburini.
Yako. Chako.
Zikatae.
Leo, leo.
Haya, zikatae.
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 Ndoto za uchawi.
Zikatae.
Ndoto za mizimu.
Zikatae.
Ndoto za maagano.
Hizo ndoto.
Zilizonenewa.
Hizo ndoto.
Zilizotegwa.
Hizo ndoto.
Zilizovamia.
Hizo ndoto.
Ninakataa.
Zilizofadhiliwa.
Kataa wewe.
Usingizi.
Kataa sauti yako. Kataa sauti yako.
Zikatae.
Kataa.
Zikatae.
Hiyo roho.
Zikatae.
Hiyo roho.
Zikatae.
Hiyo roho.
Zikatae.
Hiyo roho.
Zikatae.
Ya kutumikisha.
Roho ya uchawi.
Ya kutesa.
Roho ya uchawi.
Ya kuumiza.
Roho ya uchawi.
Iliyoinuka.
Roho ya uchawi.
Familia yako.
Roho ya uchawi.
Ndoa yako.
Roho ya uchawi.
Nyumba yako.
Haya, kataa.
Ndugu yako.
Nasema kataa. Nasema kataa.
Maombi ya kukataa.
Nasema kataa. Kataa.
Hayo mawazo.
Kataa wewe.
Hayo mawazo yanayokujia.
Kataa wewe. Kataa wewe.
Hayasoma Jina la Yesu.
Nasema kataa. Nasema kataa.
Jina la Yesu.
Kataa wewe.
Kataa.
Haya, kataa.
Kataa.
Haya, kataa.
Kataa.
Haya, kataa.
Kataa.
Ndoa yako ina misukosuko.
Hiyo roho.
Ndoa yako hiyo misukosuko.
Kutesa. Kataa.
Hiyo misukosuko ya ndoa.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Misukosuko ya ndoa.
Jina la Yesu. Kataa wewe.
Haya, kataa.
Kataa wewe.
Haya, kataa.
Haya, Hiyo roho.
Haya, kataa. Kataa wewe.
Hiyo roho.
Kataa wewe.
Ya mabadiliko.
Misukosuko kwenye ndoa.
Ya uzito. Ikataa.
Misukosuko ya ndoa yako.
Ikataa. Ikataa.
Haya, kataa.
Kataa wewe.
Nasema kataa.
Sauti Sauti Mamlaka.
Nasema kataa. Nasema kataa. Wanakuachilia.
Uwezo.
Wanakuachilia.
Na nguvu.
Wanakuachilia.
Ya kukataa.
Roho ya uchawi.
Kukataa.
Roho ya uchawi.
Hiyo roho.
Roho ya uchawi.
Hiyo roho.
Roho ya uchawi. Roho ya uchawi. Roho ya uchawi. Roho ya uchawi. Roho ya uchawi.
Jina la Yesu.
Haya, toka, toka.
Inakataliwa.
Toka leo.
Inakataliwa.
Toka leo. Inakataliwa. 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 Hapa. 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 Hicho kipawa. Hicho kipawa. Hiyo karama. Hiyo karama. Hiyo karama. Hiyo karama. Inarejeshwa. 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 Hayakataa. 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 Inarejeshwa. Hiyo karama yako. Hapo sasa. Inarejeshwa. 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 Januari. Kwenye ndoa. Kwenye ndoa. Kwenye ndoa. Hiyo ndoa yako. Hiyo ndoa yako. Hiyo misukosuko. Hiyo misukosuko. Hiyo misukosuko. Hayo magonjwa. Hayo magonjwa. Hayo magonjwa. Kataa magonjwa. Kataa magonjwa. Kataa magonjwa. Kataa magonjwa. Kataa magonjwa. Kataa magonjwa. Sema nakataa. Sema nakataa. Kutumikishwa.
Kila ugonjwa.
Ninakataa.
Kila ugonjwa.
Kutumikishwa. Ninakataa.
Magonjwa ya uchawi.
Magonjwa yote. Hayakataa. Hayakataa.
Gonjwa.
Hayakataa.
Gonjwa.
Kataa.
Kataa wewe.
Nasema kataa.
Kataa wewe.
Nasema kataa.
Yesu.
Nasema kataa.
Yesu.
Nasema kataa.
Yesu.
Kataa.
Yote.
Kataa leo.
Yote.
Kataa leo.
Sababu zote.
Mwili wako.
Lumbano.
Mwili wako.
Lumbano.
Mwili wako. Hamisi. Hamisi.
Jina la Yesu.
Yanatoka.
Jina la Yesu.
Yanatoka.
Jina la Yesu.
Yanatoka. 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 Yanatoka.
Ndio.
Hamisi.
Ndio.
Hamisi.
Ndio.
Hamisi.
Ndio.
Hamisi.
Ndio.
Hamisi.
Ndio.
Toka leo.
Toka leo. Toka leo. Toka leo. Toka leo. Toka leo. Toka leo. Toka leo. Toka leo. Toka Ndio.
Kataa. Inatoka.
Ndio.
Inatoka.
Ndio.
Inatoka.
Ndio.
Toka kwenye mashimo. Kwenye mashimo.
Ndio.
Kwenye mashimo.
Ndio.
Inatoka.
Kazana, kazana, kazana kuomba, kazana kuomba.
Unatoka. Unatoka. Kwenye mashimo. Toka kwenye mashimo.
Leo, leo, natoke, natoke, toka, natoka, toka, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, maisha yako yanatoka, miaka yako, nyota yako, huduma yako, maombi yako yanatoka, familia yako, ndoa yako inatoka, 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 jina la Yesu, adui, anatoka, nyumba yako, maisha yako, iliyokalia, neema yako, leo,
Toka leo. Toka leo. Kwenye mashimo. Kwenye mashimo. Unatoka. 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 Kwenye mashimo. Kwenye mashimo. Kwenye mashimo. Unatoka. Unachomoka. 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 Toka. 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 Huyo bibi. Huyo bibi. Anatoka. Huyo bibi. Anatoka. Anatoka. Adui. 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 Anayekuvuta. Anayekuvuta.
Leo juu mmoja shika kwenye tumbo inapokuwa inauma hapo. Hapo ndo nataka nishughulike napo sasa. Yes. Yesu penya kwa watu wako. Yesu penya kwa moja moja. Wale wenye uvimbe na madonda tumboni, wale wenye kujaa gesi ndani ya tumbo, wale wanaojazwa gesi ndani ya tumbo, ninasema Bwana sema na watu wako. Yoyote anayeumwa tumbo mahali hapa, anayeumwa kiuno mahali hapa, anayekuwa anasikia maumivu ndani ya kiuno chake, anayesikia maumivu ndani ya kichwa chake kupitia tumbo lake, moto wa Yesu unaanza kuingia sasa. Moto wa Yesu unapenya. Moto wa Yesu unapenya. Hapo nyuma moto unapenya. Hapo nyuma moto unapenya. Hapo nyuma moto unapenya. Nasema moto unapenya, hawatasimama hapo. Hawatasimama hapo hapo uliposhika. Hawatasimama hapo walipokuwekea roho mbaya. Wameweka magonjwa yao sehemu hiyo. Yakisimama hayo magonjwa yao unaanza kuugua. Nasema hapana. Chomoka. Chomoka humo ndani. Twende, chomoka haraka. Achia mawazo yake, achia fikra zake, achia fikra zake, achia mawazo yake. Hana! Twende, twende huko. Twende, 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 twende. Twende huko. Twende haraka. Twende, twende mtu wa karibu na familia. Wewe wa karibu na hii familia wewe. Wewe wa karibu na hii familia wewe. Hama! Twende. Iachie familia. Achia hii familia. Mwachie huyu binti. Achia familia. Achia familia. Achia familia na kwa mama yake. Na kwa mama yake unayekuwa unamvaa, unayekuwa unamvaa unamzuia kuja kwenye ibada. Hama! Toka. Chomoka. Ehe. Chomoka mwandani sasa hivi. Chomoka sasa hivi mwandani. Chomoka mwachie sasa hivi. Chomoka mwachie sasa hivi. Twende huko. Twende. Chomoka. Kwenda. Humo ndani ya tumbo lake. Humo ndani ya tumbo lake humo. Hili tumbo. Hili tumbo kwa Emili. Hili tumbo. Nazungumza na nyinyi ndani ya hili tumbo. Nasema na nyinyi ndani ya hili tumbo. Kwa nini mnamtangisha tangisha? Kwa nini mnamchezesha chezesha? Mnamharibia haribia njia zake. Hama! Twende sasa hivi. Humo ndani. Twende haraka. Hiyo mizimu ya ukoo inayozuia baraka na amani, inayotaka sifanikiwe. Kila kazi anayopata vikwazo vinakuwa vingi. Mnatengeneza njia za kutaka kuacha kazi. Mnatengeneza njia za kuharibu kazi yake. Hama sasa hivi. Toka, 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 toka. Toka. Niko na nyinyi kina mizimu ya kina Nyamwagama. Twende. Twende haraka. Twende haraka, hakuna kukaa ndani ya mwili. Wewe bibi, wewe bibi, wewe bibi, ndani ya hii nyumba, ndani ya hii familia, ndani ya huyu dada, ndani ya huyu dada. Chomoka sasa hivi, mwachie. Chomoka mwachie. Chomoka mwachie. Chomoka na kwenye kazi yake. Kule kwenye kazi kule. Kule kwenye kazi yake kule. Kule kwenye kazi kule. Narudi kwenye kazi yake sasa. Kwa nini mnataka kuiharibu? Kwa nini mnataka kuharibu? Mliona sasa mnataka kumtangisha tangisha ili ashindwe kuwa na uimara na kazi yake. Chomoka sasa hivi. Chomoka, naondoa giza. Chomoka, naondoa giza. Chomoka, naondoa giza kwenye maisha yake. Chomoka, naondoa giza kwenye kazi yake. Hama giza kwenye kazi yake. Giza la ukoo, giza la kifamilia, giza la kifamilia, giza la ukoo. Chomoka sasa hivi, mwachie. Chia. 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 Mawazo yake yanafika mbali. Kuna muda anawaza vitu vingi. Kuna muda anawaza kukata tamaa. Kuna muda anakata tamaa. Nyinyi mnaosababisha akate tamaa, nyinyi mnaosababisha awe na taharuki. Hama, twende, chomoka, toka kwenye mwili, toka kwenye mwili, toka kwenye mwili sasa hivi. Sasa hivi mwili mnauachia. Nasema mnaiachia hii familia ya mtumishi. Nasema hii familia inaachiwa. Nasema hii familia inaachiwa ndani ya tumbo lake, ndani ya tumbo lake, ndani ya tumbo lake. Amefika sehemu anakata tamaa. Amefika sehemu anakata tamaa. Imefika sehemu anakata tamaa. Tumbo limekuwa tumbo. Tumbo limekuwa tumbo. Kuna vitu vinatembea ndani ya tumbo lake. Kuna vitu vinatembea ndani ya tumbo lake. Nasema hata kama mlimlisha kwenye sherehe, hata kama mlimlisha kwenye chakula cha kimila, hata kama mlimlisha kwenye shughuli zenu, hata kama mlimlisha kwenye ndoto, hapana, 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 hapana. Hapana, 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 hapana. Achieni hili tumbo sasa hivi. Achia hili tumbo sasa hivi. Hili tumbo sasa hivi. Hili tumbo sasa hivi. Nasema na hili tumbo. Nasema na hili tumbo. Mtatoka kwa njia zote. Mtatoka kwa njia zote. Huu ni mwaka mpya. Huu ni mwaka mpya. Ya mwaka jana yatoke sasa hivi. Chomoka. Chomoka, Achia tumbo lake sasa hivi. Chomoka, achia tumbo lake sasa hivi. Hama chochote alichorushwa. Hama lolote lilotengenezwa baya. Hama hakuna madonda ndani ya hili tumbo. Hama ni njia zenu mmezitengeneza. Mmetengeneza njia zenu kwa ajili ya kuharibu mwili wake, kwa ajili ya kutengeneza magonjwa. Chomoka jina la Yesu. Chomoka kwa damu ya Yesu mkombo. Chomoka ndani sasa hivi. Achia tumbo lake. Hama kwenye tumbo hili. Nataka tumbo lake liwe huru. Nataka tumbo lake liwe huru sasa hivi. Nataka tumbo lake liwe huru sasa hivi. Nataka tumbo liwe huru sasa hivi. Vilivyokuwa vimelishwa ndani ya hili tumbo, vilivyotengenezwa ndani ya hili tumbo, vinyamkela vilivyotengenezwa, vinyamkela vilivyotengenezwa, vinatoka, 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 vinatoka. Toka humo sasa hivi. Toka humo sasa hivi nasema, toka humo ndani ya tumbo. Chomoka kwenye hili tumbo. Chomoka kwa ajili tumbo. Chomoka kwa njia zozote zile. Iwe njia ya kutapika toka, iwe njia ya haja kubwa toka, iwe njia ya haja ndogo chomoka. Ama chomoka sasa hivi. Hama panda taratibu. Napandisha kile kilicholishwa. Kile kilicholishwa nakipandisha, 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 nakipandisha. Alicholishwa, alicholishwa nakipandisha ndani ya ndoa yake. Kile alicholishwa kwenye familia ile, kilicholishwa ndani ya ile familia, ndani ya ile familia nasema pale kwenye ndoa yake pale kuna kitu alilishwa ndani ya ile familia, kuna kitu alilishwa, kuna kitu alitupiwa kwenye chakula chake, alipokula kinaleta matatizo. Nasema panda sasa hivi utoke, panda utoke wewe pepo, panda utoke wewe pepo, panda uchomoke wewe pepo, chomoka humo ndani wewe pepo, chomoka sasa hivi, chomoka sasa hivi, chomoka sasa hivi, toka! Huu ni mwaka mpya, toka! Huu ni mwaka mpya, toka, toka ndani ya huu mwili, toka, chomoka sasa hivi, toka, toka kabisa uende. Na kisambaratisha, na kisambaratisha, na kisambaratisha. Nagonganisha vibuyu vyao, nagonganisha vibuyu vyao. Wakuachie macho yako mama, wakuachie macho yako mtumishi, waachie macho ya mtumishi, waachie macho ya mtumishi. Tumeanza mwaka mpya, lazima watu wote wawe wapya, watu wote wawe wapya. Nasema hakuna kubaki kwenye kibuyu, hakuna kubaki kwenye kibuyu. Chomoka kwenye kibuyu wewe, chomoka kwenye hicho kibuyu, hicho kibuyu cha manuizo, hicho kibuyu cha magonjwa, hicho kibuyu cha madawa, hicho kibuyu cha majini. Nasema hapana, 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 hapana. Toka kwenye kibuyu wewe, toka kwenye hicho kibuyu, toka kwenye hicho kibuyu. Nasema chomoka kwenye kibuyu. Nasema toka mama, nasema toka. Pressure imeisha, sukari imeisha, wanaleta macho. Hapana, nasema hapana, nasema hapana. Yesu wa mkombo yuko mahali hapa, Yesu wa mkombo yuko mahali hapa, Yesu wa mkombo yuko mahali hapa. Chomoka haraka, mwachie, toka humo ndani. Nasema chomoka. Enyi mnaomsemea maneno mabaya, amezika watoto wake, lakini bado mnamzungumzia maneno mabaya. Hama, toka. Hama, chomoka humo ndani. Hama, roho ya mawazo itoke. Hama, chomoka humo ndani. Twende jina la Yesu, twende haraka, twende haraka, twende haraka, twende haraka. Soloneta yote inakuwa ni moto. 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 Yale maneno mnamnuizia, mnamnenea maneno mabaya, hizo ndimi zenu nazikata sasa hivi. Nakata hizo ndimi, nakata hizo ndimi, nakata hizo ndimi, nakata hizo ndimi, nakata hizo ndimi. Pokea moto jina la Yesu. Pokea moto. Mwachie, mwachie. Enyi majirani, enyi majirani, mmepeperusha na familia yake, wakamwana zake, mmewaondoa, mmetengeneza mazingira wasambae kabisa, wapotee ramani ya maisha yake ishe. Hapana, toka sasa hivi, toka, toka, toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, nasema toka uende, toka haraka kwenye hii familia. Chia hii familia ya huyu mama, chia familia ya huyu mama, chia familia ya huyu mama. Anajituma, anahangaika, anateseka na bado mnamshikilia. Toka sasa hivi, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, kwa damu ya Yesu wa mkombo awe huru.
Bwana naikabidhi maishani mwake, maisha yake naikabidhi kwako Bwana, umsimamie na kumlinda, usimwache wakati wote, bali ukawe wewe ndo nguzo na kinga yake katika jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu, umpe kibali na ulinzi wako, umlinde wakati wote, umsimamie awapo shuleni. Tazama Yesu anaingia darasa la 7 mwaka huu. Bwana, ninafungua njia ya uelewa, apate kuelewa zaidi shuleni, apate kusimama zaidi shuleni, asiwe mkia bali akawe kichwa.
Asimame imara wakati wote katika masomo yake na umfanye kuwa bora zaidi ya wengine katika jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu, umpe afya njema, umlinde, umsimamie katika yote. Bwana umpe kibali, nami nampa ukuu wako Bwana, akawe ni mkuu, azingatie yote yale ambayo unayapitia katika maandiko na yale ambayo yapo katika maisha yake. Bwana ukamsimamie, umtengenezee njia nzuri, amani na hata afya njema katika jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu, umpe afya njema wakati wote, asiwe wa kulialia wala asiwe mnyonge, bali umtengeneze kuwa kiumbe chenye nguvu, kiumbe chenye mapigano. Bwana namkabidhi nguvu yako katika jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu, huyu ni Nahori ambaye ni bingwa. Bwana naendelea kumpa ukuu katika maombi, katika huduma hii. Yesu, umpe kibali, umtengeneze kuwa kijana anayemtumaini Yesu wakati wote. Umlinde na kumtengenezea mazingira mazuri hata shuleni. Tazama Yesu anaendelea na masomo yake kwa mwaka unaofuata. Ametoka masomo mengine, ametoka darasa moja kwenda darasa lingine. Sasa nampandisha akawe namba 1 shuleni. Na anapokuja matokeo ya mwezi wa 3, Bwana awe ni kichwa asiwe mkia. Amen. Bwana Yesu, cha kwanza kabisa ninamuondoa kwenye kutoroka kuchukua matokeo shuleni. Ninampandisha aonekane kuwa mzuri kuanzia leo. Umpe kibali na ulinzi wako Bwana wasaa wote. Yesu, ninataka awe kichwa asiwe mkia tena, bali awe ni mshindi kwa washindi wote. Wanapoitwa namba 1 mpaka namba 5, basi nataka kumuona kwenye hizo namba katika jina lako Yesu, amen. Magonjwa, roho za mafatilizi, mizimu ya ukoo, wachawi, washirikina na waganga, yoyote atakayetaja jina lake Bwana, ya mabaya yamrudie yeye na mazuri yote yaje kwa binti huyu katika jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu, ninakukabidhi binti huyu Bwana, umsimamie, uwe naye wakati wote, usimpungukie katika maisha yake Bwana, ni katika jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu, huyu ni Loveness. Kwa mara nyingine imani yangu inanituma unaenda kumtengeneza kuwa mpya tena. Kama leo alivyokuja na ng'aa, basi ataendelea kung'aa, hatakuwa na unyonge tena. Zile roho zilizokuwa zikimfuatilia, zile roho mbaya zilizokuwa zikimfuata fuata, kuanzia sasa nazikataa kwenye mwili huu. Nazikataa zile roho mbaya. Nakataa wale watesi wa familia, wale watesi wa ukoo, wote ninawakataa. Hama! Toka kwenye mwili, mwachie na kwenye masomo yake. Hama, toka, mwachie awe huru kuanzia leo. Hama kwa Loveness. Nasema kuanzia leo awe huru. Chomoka, umwachie. Mliokuwa mnazuia masomo yake, mliokuwa mnazuia amani awapo shuleni, mnaokuwa mnazuia yale ambayo anayafanya shuleni, hama kuanzia leo namfungua ufahamu wake. Hama kuanzia leo anakuwa huru. Hama kuanzia leo awe huru. Loveness awe huru, asiwe tena wa kuonewa na watesi. Bwana umsimamie katika jina lako Yesu, amen. Nampandisha viwango, na hata kwenye ufaulu wa mwaka huu watakaofaulu awe amefaulu kwa 100%, asiwe mkia tena. Yesu umsimamie katika jina lako Yesu, amen. Nasema kuanzia sasa namrudisha kwenye namba zake za asili, arudi kwenye namba 1 mpaka namba 3 kuanzia sasa. Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako na ulinzi wako ukapate kusimamia popote awapo na popote awapo shuleni. Bwana uwe naye wakati wote katika jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu, nakukabidhi maisha ya kijana huyu awapo shuleni. Yesu msimamie, msimamie wakati wote Bwana, usimpungukie wakati wote, bali uwe mwingi wa rehema kwake Yesu. Umsimamie juu ya masomo yake Bwana, awe kichwa asiwe mkia tena katika jina lako Yesu, amen. Bwana Yesu, tizama ni hatua nyingine, anaenda kwenye masomo yake ya form 2 kwa mwaka unaofuata. Ni masomo ambayo yanao mchujo kwa ajili ya kutathmini uelewa wa wanafunzi. Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako kijana huyu ambaye pia ndo kijana wa familia. Bwana, umpe kibali na mamlaka, macho yake yawapo shuleni yaone vizuri zaidi, yasiwe na maluelue wala giza katika jina lako Yesu, amen. Aenda kwenye masomo yake ya form 1, first born wa familia. Bwana, namkabidhi mikononi mwako awapo shuleni, kwa shule atakayoenda kwenye masomo yake ya form 1, akawe kichwa. Roho za kimizimu, mizimu ya ukoo wa Masulumbayi, mizimu ya ukoo wa Magesa, ninaikataa kwenye mwili. Ile mizimu inayotaka kuharibu masomo yake, chomoka sasa hivi, mwachie. Chomoka, achia ufahamu wake kuanzia leo, awe na ufahamu bora, asiwe na usingizi shuleni. Bwana, ninakataa roho za usingizi shuleni.
Hama, chomoka kwenye mwili wake sasa hivi. Chomoka, awe huru kuanzia leo. Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako, umsimamie na kumlinda wakati wote awapo kwenye masomo yake. Amen. Bwana Yesu, huyu ni kijana wa mtumishi. Bwana, ninamkabidhi mikononi mwake. Ile roho ya kushindwa, ile roho ya kutokuelewa, ile roho ya kukata tamaa, ninaiondoa kwenye maisha yake. Chomoka, awe huru kuanzia sasa. Hama, afahamu yale anayofundishwa na walimu. Chomoka, kila kitu shuleni kifanye kazi sawa sawa na mapenzi yako Yesu, katika jina lako Yesu, amen. Matokeo ya form 4 yanapotoka, awe kichwa. Hivi hayajatoka eh? Hayajatoka. Basi matokeo yanapotoka ya form 4, ninampa mamlaka na kibali cha kuiona form 5. Ninampa kibali na mamlaka ya kuiona form 5. Pokea form 5 kuanzia sasa. Pokea matokeo bora kuanzia sasa. Pokea matokeo bora. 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 Wale waliotaka kupindisha matokeo nakataa. Hawatafanikiwa. Naondoa ile roho ya uzibe. Naondoa ile roho ya uzibe. Chomoka jina la Yesu. Pokea. Yale magonjwa ya mwaka jana yasiwe magonjwa ya mwaka huu. Yale yaliyokuwa yametengenezwa kwa mwaka jana yasiyo yale yatakayotengenezwa kwa mwaka huu. Mwaka huu tunataka baraka, mwaka huu tunataka amani, mwaka huu tunataka utulivu wa moyo, mwaka huu tunataka kubarikiwa. Hatutaki kuvuka na magonjwa. Hama roho za magonjwa, chomoka humo ndani. Chomoka ile roho ya ugonjwa ndani ya huu mwili. Nasema sasa hivi chomoka, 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 chomoka. Toka masalia yote. Hapa ninasafisha masalia yote. Chomoka roho ya masalia. Masalia ya magonjwa. Chomoka humo ndani sasa hivi. Toka. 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 Toka mwende. Toka mwachie. Toka mwachie. Awe huru. Hama. Jina la Yesu. Toweka. Kuanzia leo awe huru. Nasema toweka, nasema toweka, nasema toweka, nasema toweka, nasema toweka. Na nyumbani kwao, kwa baba yake, kwa mama yake, chomoka sasa hivi, chomoka sasa hivi, chomoka sasa hivi, chomoka sasa hivi, chomoka sasa hivi. Power inaingia ndani ya mwili wake kuanzia leo. Power ya utumishi. Huko mliko mchimbia kwenye mapango, anaingia kwenye mashimo kuchimba dhahabu. Kumbe nyinyi mmegeuza, yeye kivuli kinabaki, anatoka mwili. Nafsi yake inabaki kutumikishwa. Hapana, hapana. Na ninamtabiria huu mwaka unakuwa ni mwaka wake wa mafanikio. Huu mwaka unakuwa ni mwaka wake wa mafanikio. Hama! Huko sasa hivi pamewaka moto kwenye mashimo, kwenye mashimo pamewaka moto, kwenye mashimo pamewaka moto, kwenye mashimo pamewaka moto. Nawasha moto kwenye mashimo, nawasha moto kwenye mashimo, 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 mashimo. Toka huko Paulo. Paulo, toka huko uliko kwenye mashimo, na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha Paulo, toka kwenye mashimo. Hakuna mchawi atasimama kwenye maisha yako tena. Hakuna mchawi atashika nyota yako tena.
Ni jambo jema la kumshukuru Yesu wa Jesus Only. Ametulinda, tumevuka. Tumevuka kwa kishindo na vigelegele. Roho Mtakatifu awe nanyi makuwa na Kristo. Wewe uliyekuja leo ni neema, maana umeingia wiki ya kwanza, umeingia katika maombi yenye nguvu na kibali. Roho Mtakatifu awe nanyi. Tutaingia kwenye matangazo. Tangazo la kwanza la mwezi wa kwanza mwaka 2026, tunatakiwa kujenga kanisa. Roho Mtakatifu awe nasi. Tunatakiwa tuanze kujenga kanisa. Tumeweka nguzo, sasa tunatakiwa tulete mafundi tuanze kujenga msingi. Roho Mtakatifu awe nasi. Na watakaojenga ni mimi na wewe. Kila mtu anatakiwa atoe michango.
Usiseme nilitoa michango nikaleta mawe nikasimamisha nguzo. Hapana, tutajenga sisi wenyewe, hatuna mtu wa kutusaidia. Atakayetusaidia ni Yesu, Jesus only. Ndiye atakayefungua njia na milango ili tuweze kupata pesa na kuleta kuendelea na ujenzi. Roho Mtakatifu awe nasi. Inatakiwa kuanzia leo Jumapili ya tarehe 4 mwaka 2026, unapotoka mahali hapa uende na wazo la kuchangia kanisa kwa ajili ya ujenzi. Roho Mtakatifu awe nanyi. Na kuanzia leo tarehe 4 kufikia tarehe 30, natakiwa kila mtu akute awe muumini awe kiongozi, akute ametoa 20,000. Roho Mtakatifu awe nasi. Ukiwa una kipato cha kutoa hata 200,000, 500,000, 1,000,000, unaruhusiwa kutoa na unakaribishwa sana sana sana. Roho Mtakatifu awe nasi. Usiseme tumewekewa kiwango 20,000, hapana. Hiyo 20 nimeiweka ili tumpe fundi. Lakini mimi nikiguswa kuamua kutoa 500,000 atatoa. Roho Mtakatifu awe nasi. Roho Mtakatifu awe nasi. Tarehe 30 mwezi wa 4 mwishoni, kila mtu anatakiwa alete hiyo hela. Ambaye hakuweza kufika, naombeni mumpe taarifa. Nafikiri mwezi wa pili tunatakiwa tuanze ujenzi.
Umesema mwezi wa 4 tarehe 30.
Hapana, mwezi wa kwanza tarehe 30. Samahani, mwezi wa kwanza tarehe 30. Narudia tena, tarehe 30 mwezi wa kwanza. Ndio maana nimeweka kiwango kidogo ili tuweze kumpa fundi. Roho Mtakatifu awe nasi. Hilo vijana wa kiume inatakiwa mfanye usafi ndani ya kanisa wiki hii kabla hamjafungua. Roho Mtakatifu awe nani? Takiwa mje na mafyekeo na jembe. Nafikiri kufikia Jumapili nitakuta maeneo yamekuwa masafi. Roho Mtakatifu awe nasi. Tunadaiwa mafuta kwa ajili ya uponyaji. Tulipewa mafuta mwaka jana, hatujayalipa mafuta ya laki. Nafikiri kuhani alikuwa akiimba kila siku. Natakiwa mama mteule anadai hiyo hela. Roho Mtakatifu awe nasi. Na deni lingine ni kwa ajili ya mafuta mabichi, tulitoa 50,000, kumbe ni shilingi 100,000. Tunatakiwa tuilipe 50 iliyobaki. Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. 4. Mzee kiongozi, unatakiwa ukae na bondi yako kwa ajili ya kanisa, mkapange maendeleo ya kanisa. Tangia upeo kiongozi, sijawahi kuona umekaa na bondi yako. Roho Mtakatifu awe nasi. Kwa hiyo inatakiwa upange, ukae na bondi yako, uwape maelekezo. Unaanzia kwa kuhani. Kuhani ndio atakupa ratiba namna ya kupanga ili tuendelee na maendeleo ya kanisa. Roho Mtakatifu awe nasi. Roho Mtakatifu awe nasi. Na mwenyekiti wa ujenzi amekaa kimya, hajui kazi yake ni nini. Kanisa lisipojengwa utaulizwa wewe, sitakuuliza mimi, atakuuliza Yesu. Ndio maana ulipewa mwenyekiti wa ujenzi. Roho Mtakatifu awe nasi. Kila mtu arudi kwenye jukumu lake, aanze mwaka mpya na kazi yake mpya na maendeleo mapya. Katibu asimamie ukatibu wake, muhasibu asimamie uhasibu wake. Roho Mtakatifu awe nasi. Mzee kiongozi asimamie uongozi wake, kuhani asimamie kiroho. Roho Mtakatifu awe nasi. Roho Mtakatifu awe nasi.
Kila mtu asimamie kitengo chake ili maendeleo ya kanisa yaendelee vizuri. Na tarehe mwisho wa mwezi huu tutakuwa na kikao cha kanisa. Naomba kuhani amuite yule tawi la Soroneta, tawi la Serengeti na tawi la Tarime. Naomba tukutane wote mwisho wa mwezi. Roho Mtakatifu awe nasi. Tutakuwa na kikao. Hicho kikao tutakuwa, kuhani atatupangia ratiba siku ya kukutana mwisho wa mwezi. Siku hiyo tutakuwa na maombi na maombezi, alafu tutakuwa na kikao. Amina. Unaona mwenzako ameanza kupunguza hela ya ujenzi. Pigie makofi na vigelegele. Roho Mtakatifu awe nasi, na mimi nitapunguza. Msije mseme mbona yeye hajapunguza. Tunataka tuanze mwisho wa mwezi. Hii hapa. Kwa hiyo kama unayo punguza. Siku ni chache. Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. Matangazo yangu yalikuwa ni hayo, na kama nimesahau naomba mtanikumbusha mengine. Asanteni sana, nawatakia mwaka mpya na ujenzi mpya na kazi mpya na maendeleo mapya hata kwenye majumba yetu. Tufanye kazi, tuamke, tusilale, maana ni mwaka mpya na mambo mapya, kazi mpya. Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Asanteni sana.
Yeah, sasa wewe ambaye usemi sisi hatuna wewe. Yaani unajua kile unachokiaksi kwenye injili au kwenye kitu fulani ndicho kinachokuletea mafanikio. Ukiona hata ameni kwako ni ngumu, wewe bado una chembe chembe za uganga, uchawi, ushetani, majini. Amen. Tumesema huu ni mwaka wa nini? Bora wewe Emilia. Kuna watu hapa hata tukifanyaje kupiga hatua ni ndoto. Amen. Hata ukiwa ofisini umeajiriwa na bosi wako, usipoitikia kwa maana ya kwamba umekubaliana na kile kitu, bosi anaondoka. Anapoondoka anakuacha, anakuweka kichwani. Akishakuweka kichwani means kwamba hauna cha kufanya tena. Amen. Huu ni mwaka wa nini? Kazi ipo.
Wamtafutao kwa bidii watamuona.
Twende. Safi.
Acha kujifanya una maisha kisasa, wakati shetani moyo wako kaunasa. Wakati wako wa kuokoka ndiyo sasa, tubu dhambi zako Bwana atazitakasa. Acha kujifanya una maisha kisasa, wakati shetani moyo wako kaunasa.
Tucheka mchezo. Twende, twende, twende. Aha. We.
Wakati wako wa kuokoka ndiyo sasa, tubu dhambi zako Bwana atazitakasa.
Aha. Wewe. Oh. Aha.
Usimwache naye atakuhifadhi, wempende naye atakulinda. Awapenda wale wampendao, wamtafutao kwa bidii watamuona. Usimwache naye atakuhifadhi, wempende naye atakulinda. Awapenda wale wampendao, wamtafutao kwa bidii watamuona. Wakati dunia inasema wewe nini, Yesu anasema utakuwa wa kerini. Njoo kwa Yesu, njoo kwa kujiamini, ili siku moja uwe naye mawinguni. Wakati dunia inasema wewe nini, Yesu anasema utakuwa wa kerini. Njoo kwa Yesu, njoo kwa kujiamini, ili siku moja uwe naye mawinguni. Usimwache naye atakuhifadhi, wempende naye atakulinda. Awapenda wale wampendao, wamtafutao kwa bidii watamuona. Usimwache naye atakuhifadhi, wempende naye atakulinda. Awapenda wale wampendao, wamtafutao kwa bidii watamuona.
Twende, twende. Cheza kwa Yesu, twende. Cheza. Aha. Twende.
Njoni, njoni wote,
Vigelegele kina mama.
nenda wote,
Hey, wapi mirusi na vigelegele?
weusi weupe, Yesu wote wake.
Aha. Twende, twende, twende. Cheza, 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 cheza. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Twende sasa. Aha.
Usimwache naye atakuhifadhi, wempende naye atakulinda. Awapenda wale wampendao, wamtafutao kwa bidii watamuona. Usimwache naye atakuhifadhi, wempende naye atakulinda.
Hey, twende. Mambo ya Jesus. Segere ya Yesu. Hey. Vigelegele na makofi mengi mengi mengi.
Acha uchoyo, piga makofi mengi mengi.
Twende DJ, twende DJ.
Amina.
Twende DJ.
Oh, imekuja kwetu, inatupasa tuimbe wimbo mpya sote, sauti yake Yesu iliyo imekuja kwetu, inatupasa sote Tuimbe wimbo, wimbo, sauti yake Yesu iliyo imekuja kwetu, inatupasa sote tuimbe wimbo, wimbo
Twende. Yeah. Hapo. Cheza. Twende. Hapo sasa. Twende. Twende. Mambo ya Yesu.
Sema kwa bidii. Wapi masikio?
meupe meupe, Yesu Kristo wazi wazi. Watesi walitaka tufungwe gerezani, lakini Yesu akasema hapana, hapana. Watesi walitaka tunyongwe, tupotelee mbali, lakini Yesu amekataa, amesema hapana. Ndiyo maana tunasema leo wamepigwa bao, ndiyo maana tunasema leo wamebugi step.
Twende sasa. Wewe, piga piga.
Ila zao watesi wetu hao zimegeuzwa kuwa baraka kwetu sisi. Ila zao watesi wetu hao zimegeuzwa kuwa heshima kwetu sisi. Kwenye kambi zao ni habari mbaya, kwetu sisi ni habari njema.
Sema wewe. Aha. Ni njema.
Kwenye ngome zao ni habari mbaya, kwetu sisi ni habari njema na furaha tele.
Kama umeponywa na Yesu piga vigelegele huko uliko.
Kila siku wewe Mungu wa fadhili maishani mwetu sisi, kila siku tunasema tele, haleluya.
Twende sasa.
Tumeuona mkono wa Yesu, tumeviona, tumeviona
Nyanyua mkono wako huko uliko bwana kama umeuona.
Watu wanasimama mahali walipo kucheza.
Yesu anatawala, haleluya.
Simama kanisa tucheze pamoja bwana.
Yesu anatawala, ameamuru baraka
Na wewe simama ucheze hapo ulipo bwana, usigande tu.
Tumeuona, mkono wa Yesu.
Wapi Dani sasa na wewe tumuikapo twende bwana. Dani changamuka na wewe. Twende na wewe hapa.
Taa ya Mungu inaangaza juu yetu kote kote ulimwenguni, hakuna giza. Taa ya Mungu inaangaza juu yetu kote kote
Dani twende. Wewe Dani. Njoo na wewe hapa. Na wewe ni mwimbaji mzuri utaimba hapa. Na wewe.
giza. Sauti ya Yesu imezimeza sauti za wachawi kote kote. Yesu anatawala.
Wewe.
Sauti ya Yesu imemeza sauti za magonjwa kote kote. Uzima tawala.
Wewe.
Tumeuona mkono wa Yesu,
Mkono wa Bwana tumeuona.
kituhifadhi, tumeziona nguvu za Yesu, tumeziona zimetuvusha salama salama.
Tumeiona wewe
Oh,
Hakika Mungu ni mwema kwetu.
kila siku wewe
Hakika Yesu ni mwema kwetu.
Mungu wa fadhili Moto wa Yesu, moto wa Yesu, haribu kazi zao, mitambo imekatika, sasa tuko huru, ametufanya washindi huyu Yesu.
Wewe. Ah. Ah. Chi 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 chi.
Kila mtu aimbe ame, ame, ame.
Aha. Aha. Wewe aha. Chi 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 chi. Wewe. Aha. Ah. Chi. Wapi DJ? DJ. Aha. Twende. Nisha hapo twende. Ianzishe, ianzishe, ianzishe. Ianzishe twende. Hapo. Twende.
Hey!
Yeah.
Sababu ya ulimi wako, nyumba kwa nyumba waingia, sababu ya umbea wako.
Dani ungana na wenzio bwana. Dani ungana. Wewe Dani na wewe songa hapa. Twende. Na utakuwa mwanakwaya kuanzia leo. Hivyo sasa. Twende. Ah.
Wataka usalama kwako, kipimo unachopima ndicho utapimiwa.
Ehe. Hicho. Ehe.
Wengine watawanya. Wataka usalama kwako, kipimo unachopima ndicho utapimiwa.
Yako. Wapi vigirigiri? Ehe. Twende. Twende. Ehe. Ah. Twende. Ehe. Twende. Twende.
Ujana unasema kama ulikuwepo, mabaya wayageuza, yote yawe mazuri, mazuri wayageuza, yote yawe mabaya.
Ehe. Ehe. We. Ndio. Basi. Ehe.
Ujana unasema kama ulikuwepo, mabaya wayageuza, yote yawe mazuri, mazuri wayageuza, yote yawe mabaya.
Wewe. Kama ulikuwepo ageuza mabaya yote yawe mazuri. We. Aha. Ponya nini? Ponya ulimi wako mama, ponya ulimi wako baba. Huu ni mwaka mpya. Ulimi ndio ulisababisha 2025 ufeli wewe. Aha. Ponya. Ponya mama. Ponya. Ponya dada. Twende. Twende. Cheza.
Amina.
Hapo ndipo unatakiwa wewe kuamka na kuweka akili yako kichwani ili ujue kwamba walikuwa wanawapotosheni, lakini sasa wamerudi mule mule.
Amina. Yes. Amina.
Tutasoma hiyo Kutoka 30:30.
Amen.
Soma Kutoka 30:30. Twende kwa spidi. Hata uliyekaa huko una uwezo wa kushika Biblia ukasoma, sababu kinachosomwa kiko kwako pia. Kutoka 30:30.
Amen. Kutoka 30 na ule mstari wa 30. Roho Mtakatifu atufungulie maandiko.
Ndio.
Nawe utawatia mafuta Haruni na mwanawe
Nawe utawatia mafuta Haruni na mwanawe na kuwatakasa
na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani.
ili watumike katika kazi ya ukuhani.
Amina.
Hata sisi hapa tulipo, Baba mzee wa Yesu alitutia mafuta akatupa nafasi ya kutumika ili tuweze kumsaidia kazi.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Maana yeye peke yake hawezi kuimaliza Tanzania nzima kwa kuzunguka siku moja.
Hey. Amina.
Lakini akasema Tarime tunamweka Bahati, Mwanza tunamweka France, Bukoba tunamweka Selemani, na Vitongoji vyake vingine wakawekwa mapipi.
Amina. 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 Yes.
Kwa hiyo mapipi tumewekwa kwa ajili ya kusaidia kazi ya Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Tumetiwa mafuta kichwani mwetu, lengo kuihubiri Injili.
Amen. Yes.
Tuendelee kuona Zekaria.
Amina. Zakaria 4:1. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshavyo katika usingizi wake,
Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu auamshwavyo katika usingizi wake, akaniuliza, unaona nini?
akaniuliza, unaona nini? Nikasema,
Hapo hapo kwanza, wewe hapo ulipo unaona nini huko? Unaona kitu gani sasa hivi?
Amen.
Ndani ya huu mwaka mpya unaona nini?
Amina.
Ndani ya huu mwaka mpya una malengo gani? Ndani ya huu mwaka mpya una mipango gani? Wanaoona nini hatuwaoni. Tuendelee kuona.
Nikasema, nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu,
Nikasema, nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu.
nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake, tena iko mirija saba ya kuleta mafuta
Nacho kina bakuli juu yake na taa zake juu yake, tena iko mirija saba ya kuweka mafuta
kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto.
kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto.
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, e Bwana wangu, vitu hivi ni nini?
Ndipo malaika aliyesema nami
Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini?
akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la Bwana wangu.
Nikasema, la Bwana wangu.
Akajibu akaniambia akisema, hii ndio neno la Bwana
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana
kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo unatafakuri, unajiuliza, umeupitapitaje huu mwaka 2025?
Yes. Oh, amina.
Umefikafikaje 2026? Ni kwa sababu katikati yako kuna baba mzee wa Yesu, katikati yako kuna mfalme wa amani, katikati yako kuna simba wa Yuda, katikati yako kuna mlinzi wa amani, katikati yako kuna patanisho la amani.
Amina. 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 Yes.
Ndiyo maana leo umefika 2026.
Amina.
Wengi walitaka kukata tamaa, wengi walitaka kukomea njiani, lakini Yesu akasema hapana.
Kabisa. Hapana.
Bahati, simama na watu wako.
Yemi.
Kwani Bahati, simama na watu wako.
Amina.
Kwani Bahati, simamia kanisa.
Amina.
Kanisa halitabomoka, bali litajengwa.
Yes. Kabisa.
Kanisa halitayumba, bali litasimama kwenye nguzo nne.
Amina.
Hizi nguzo nne tunazisimamisha mahali hapa.
Amina.
Hatutaki kuyumbishwa na mtu yoyote, hatutaki kuyumbishwa na vidini vyovyote.
Yeah. Kabisa.
Sisi tunasonga mbele na Yesu wa mkombo.
Amina.
Tunasema yeye ametuponya, ametutoa miaka kenda huko tulikotoka.
Amina. Amen.
Leo tushinde kumtumikia? Tunasema hapana.
Hapana.
Huo mshangao tunasema hapana.
Yes.
Kuna mtu kaja hapa anaumwa, ana magonjwa yake mwilini mwake, lakini saizi ana mshangao, nimepona pona vipi?
Amina. Yes. Kabisa.
Najisikia vizuri kwa nini?
Amina.
Nilikuwa na pressure imekwisha, nilikuwa na kisukari imekwisha.
Amina. Imekwisha.
Ni muda wa wewe kumshuhudia Yesu, matendo yake makuu kwa mwaka mpya.
Yesu pekee. Amina.
Ulikuwa wakufa, lakini leo wewe ni mzima.
Yes, yes, yes.
Lazima waaibishe maadui zako.
Amina, amina.
Kushuhudia ni kumwaibisha adui, kushuhudia ni kunena na Bwana, kuwaibisha watesi wako hapa, wajue kwamba wewe ni mzima.
Amina. Yes. Ni Roho ya Bwana, yani Roho Mtakatifu.
Ndio.
Unapomiminiwa mafuta haya, taa ya Mungu ndani yako haitazimika katika mwaka 2026.
Ndio. Haitazimika. Haizimiki katika mwaka 2026.
Amina.
Yaani baada ya kukumiminia haya mafuta, taa ya Yesu itawaka kwako milele.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Hakuna giza litakuona.
Yemi.
Hakuna mchawi atakuona.
Amina.
Hakuna mganga atakuona.
Amina.
Hakuna shetani yoyote atakuona wewe.
Yeah, amina.
Hapo utakuwa wewe ndo mshindi.
Yes.
Utakuwa wewe ni nuru wakati wote unapotembea.
Kabisa. Amina.
Lazima ufike sehemu ukiwa ndani ya Yesu, ujiamini kwamba wewe ni wa Yesu.
Ndio.
Kazi yako inalindwa na Yesu, maisha yako yanalindwa na Yesu, watoto wako wanalindwa na Yesu, kazi yako inalindwa na Yesu, bosi wako analindwa na Yesu.
Amina. Amen. Amina. Kabisa. Amina.
Kwa hiyo lazima uwe kwenye amani.
Amani.
Lazima uwe mtu wa amani.
Yes.
Ondoa hofu kwenye maisha yako ili Yesu afanye kazi kwenye maisha yako.
Kabisa, kabisa, kabisa. Amina.
Tuendelee kuona.
Mtazidi kung'aa na kuangaza ulimwengu pote.
Tazidi kung'aa na kuangaza ulimwenguni pote.
Mafuta ni ishara ya uteuzi, mamlaka idhini ya mbinguni.
Mafuta ni ishara ya uteuzi, mamlaka Mafuta anahamasishwa
Mtu anahamasishwa kutoka kawaida kwenda kiroho.
kutoka kawaida kwenda kiroho.
Hali yake inaungana na Mungu.
Ndio maana unaambiwa saizi ufungue moyo wako, uyaache matendo ya kale, wewe uwe kitu kipya, uundwe kiroho, utoke kimwili.
Amina. Yemi. Kipya. Kiroho.
Yale matendo yako ya kimwili, ya kukaa unawaza kwenda gesti, ya kukaa unawaza uzinzi, ya kutoke sasa, uanze kuwaza matendo mapya ya Roho Mtakatifu.
Ya kimwili. Amen. Amina. Amina, amina. Yeah.
Kama ulikuwa unawaza kwenda kwa waganga muda wote, sasa ni wasaa wa wewe kutulia mbele za Yesu, umtumainie Bwana wakati wote ili akutendee mambo makubwa.
Amina. Yes. Ya Jesus. Kabisa kabisa.
Lakini ukimchanganya Yesu na waganga, Yesu na uchawi, Yesu na mizimu, utaendelea kulia shida zile zile.
Amina. Yemi. Amina, amina.
Utatembea suruali ina viraka nyuma yako.
Kabisa kabisa.
Lakini simama njia moja tu.
Amina.
Simamia njia moja tu.
Yes.
Kwa Yesu pekee. Kwa Jesus only.
Amina.
Kwa Yesu wa Mkombo.
Amina. Amina.
Hapa Tarime, Gamasara, mkabala na Mtomori.
Hey. Amina. Yemi.
Hapa ndipo palipo na huduma.
Amina.
Usiangalie mabati yaliyopo.
Ye.
Angalia kilicho ndani ya watumishi wake, watumishi wa Yesu wa Mkombo.
Chemi chemi yake. Amina. Amina.
Sisi tunaweza tukakaa kwenye miti, lakini huduma ikafanyika.
Yes.
Kwani niwaulizeni swali. Mahakama ya Tanzania pakiwa na bendera ya rais, hata kwenye mti, hiyo ni mahakama.
Yes.
Na hukumu inatoka na unahukumiwa.
Mahakama. Amina.
Kwa hiyo hata kwa Yesu wa Mkombo, popote tunapokuwa, hata kama tuko ndani ya mabati, hata kama tuko ndani ya mabanzi, lakini kinachopatikana hapa ni kama mahakama kuu ya Tanzania, ni kama sheria za mahakama, kwamba lolote lililoko hapa ndani likishatamkwa limemalizwa mbele za Yesu, na Yesu anafanya kazi mahali hapo, wakati huo huo, dakika hiyo hiyo, sekunde hiyo hiyo na saa hiyo hiyo, uponyaji unapatikana.
Amen. Amina. Yes. Amina. Yemi. Amina. Amina. Amen. Yes. Amen. Amen.
Amen.
Yes. Amina.
Piga makofi kama unanielewa.
Amina.
Tuendelee kuona.
Hali yake inaungana na Mungu kiroho.
Haya yote yanaungana na Mungu kiroho.
Amina.
Kwa hiyo maana yake yote yale tunayoyanena mahali hapa, yale tunayokuelekeza wewe, yote yanaenda kiroho na sio kimwili.
Yes. Amina. Kiroho kabisa.
Ingekuwa kimwili ningehubiri vya kwangu hapa, lakini kwa sababu tuko kiroho, somo linalofundishwa Tarime ndilo somo linalofundishwa Kenya, ndilo somo linalofundishwa Kongo, ndilo somo linalofundishwa Dar es Salaam, ndilo somo linalofundishwa Bukoba, ndilo somo linalofundishwa Mwanza.
Amina. Kiroho. Amina. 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 Kabisa.
Kwa hiyo maana yake sisi tumeungana kiroho.
Amina. Kiroho.
Hapa tulipo tuna chembe za baba mzee wa Yesu.
Yemi. Amina, amina, amina.
Na ndio maana mapepo yako yanasema huyu aliyoko hapo mbele ni nani?
Yay.
Huyu aliyoko hapo mbele ni baba mzee wa Yesu, ambaye kazi yake ni moja tu, kuhakikisha wewe ni mzima, kuhakikisha wewe una uponyaji, kuhakikisha wewe hulilii, kuhakikisha wewe ni malaika muda wote na masaa wote.
Amina. Amina. Yeah, yes. Kabisa kabisa. Sema amina. Amina. Yemi.
Kwa hiyo hapa tupo kiroho, hatuko hapa kimwili.
Amina. Amina.
Ukinikuta kimwili, utanikuta ni Bahati Hamisi Masulumbayi ambaye ninahudumia watu kimwili kwa maana ya changamoto za kijamii.
Yes. Amen. Amen. Yes, kabisa kabisa.
Ukinikuta kiroho, utanikuta Bahati Bibi Bahati Masulumbayi ambaye sasa akiwa hapa mbele haangalii huyu ni mama mkwe, haangalii huyu ni baba mkwe, haangalii huyu ni mama mzazi, haangalii huyu ni nani yangu.
Amen. Amina. Ehe. Ehe. Hapo. Amina.
Ninachoangalia ni huduma ya Yesu wa Mkombo isonge mbele, huduma ya baba mzee wa Yesu isonge mbele, bila kujali matukio yako, bila kujali tunajuana vipi.
Iliyoko ndani yako. Amina. Yes, yes. Amina.
Tukifika hapa ni kupiga mizimu, tukifika hapa ni kupiga wachawi, tukifika hapa ni kubomoa waganga.
Mzimu. Wachawi.
Maana yake hapa ndipo mimi napopatia anointing ya kutosha.
Amina.
Kwa hiyo siwezi kupadharau hata siku moja, siwezi kupadharau hata siku moja.
Amina. Yes, kabisa kabisa. Amina.
Maisha yako yote usidharau madhabahu.
Amina.
Madhabahu ni kitu kingine.
Yes.
Madhabahu inazungumza, madhabahu inatenda, madhabahu ina uwezo wa kufanya jambo lolote wakati wowote.
Yes. Amina. Kabisa. Amen.
Na ndio maana ndani ya madhabahu nikinena ya kwamba nimrudie mtesi wako, vinarudi kwa mtesi wako.
Yeah. Amina. Vinarudi spidi.
Nyinyi ni mashahidi,
Yes.
nyinyi ni mashahidi.
Amen.
Nategemea kuona hata shuhuda zenu zikiwa za moto, za nguvu, kwa sababu Yesu wa Mkombo aliyoyatenda kwenu ni makubwa.
Yes. Amina.
Jesus only, mzee apewe heshima yake.
Kabisa kabisa.
Yesu ndo kila kitu.
Amen.
Ninayo imani huyu mwaka 2026 tunapoenda kumaliza siku kama ya leo, tunapoenda kuanza mwaka mwingine, tutaanza mwaka tukiwa kwenye banda letu la vigae, tutaanza mwaka tukiwa kwenye hekalu la vigae.
26. Leo. Amina. Yes, kabisa kabisa kabisa.
Hili nalitamka mbele ya haya madhabahu, ni kama naigiza, lakini ndivyo itakavyokuwa.
Amina. Yeme. Tayari.
Tutapata watu wa kutusaidia, tutapata watu wa kutusapoti, tutapiga hatua kwenda mbele.
Shangilia, shangilia. Tayari, tayari. Yeme.
Ubarikiwe sana mama, Hapa tunaenda na vigae, hatutakuwa tena kwenye vumbi kama hapa.
Amina. Amina. Tayari kabisa.
Piga makofi kama unanielewa.
Hey.
Natoa sauti yako kama kweli tunaungana kwenye ujasiri huu. Yes.
Yes.
Ifike sehemu tukatae. Kwa nini sisi ndo wa mwisho tu?
Hapo.
Kwa nini wewe tu? Kwa nini mimi? Hapana.
Amina.
Kataa utumwa.
Yes.
Kataa kunyonge.
Kabisa.
Kataa kuonewa.
Amen.
Usijinenee kushindwa.
Amina.
Siku zote za maisha yako mama, dada, siku zote za maisha yako kaka, jinenee ushindi kwenye maisha yako.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Acha kunena kushindwa.
Yebe.
Hata kama unakutana na magumu kiasi gani, wewe tamka ushindi.
Ehe.
Huo ushindi utakuwa ni baraka na mafanikio kwako.
Ushindi. Kabisa kabisa.
Amen.
Amina.
Lakini unakuta mtu amekata tamaa, mimi ni wa hivi hivi, mimi nilizaliwa kushindwa. Hakuna aliyezaliwa kushindwa hapa duniani.
Tukuzaliwa hivyo.
Kushindwa kunatokana na matokeo yako wewe mwenyewe.
Amina.
Ndoa yako wewe mwenyewe itakushinda wewe, na si kwamba Yesu ametaka ushindwe.
Amina. Yeah.
Hivi kwa mfano, mimi ndoa yangu ina changamoto, mimi labda ndo tuseme mimi ndo baba wa familia, mke wangu tunagombana, hapaswi kuwa na sauti ya juu.
Amina. Yes. Ehe. Amina. Amen.
Kuna muda jishushe, mwende.
Amina.
Tatizo linalosababisha ndoa nyingi zinakuwa na misukosuko, hatujishushi.
Hey. Amina.
Amen.
Hey.
Hatujishushi.
Kabisa.
Jishushe kwa mme wako, jishushe kwa mkeo.
Hey. Amina.
Kuna muda mimi na uchungaji wangu, kuna muda mimi na ubabe wangu wa Bahati Hamisi Masulumbayi, kuna muda mimi na mambo yangu ya nguvu za kimwili, kwa maana ya mapigano.
Amina. Yes, yes. Hey.
Nikifika nyumbani kwangu, kuna muda lazima nishuke, kuna muda nimsikilize mke wangu, kuna muda nikusikilize.
Ah. Nashuka. Hey. Amina.
Sasa wewe mme wako hutaki kumsikiliza, mkeo hutaki kumsikiliza, hamwezi kupiga hatua.
Hapo. Kabisa kabisa.
Amen. Mwaka ni mbichi kabisa huu wa nyinyi kukaa mkapanga mipango ya familia, mkajua huu mwaka mwanze vipi.
Amina. Amina. Yeah.
Lakini unakuta kuna kidume, kwa sababu tukina mchepuko huko nje, hakitaki kusikiliza ya nyumbani, kinajua kikitoka kinaenda kupata burudani huko nje.
Hey. Hey. Oh.
Hapana, huo ni ushamba, huo ni ushamba.
Hapana. Hapana, hapana.
Tubadilike, tubadilike, hayo mambo tuyaache.
Yeah, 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 yeah.
Ukishamjua Yesu lazima ubadilike.
Neno inapenya.
Mwanzo wa mwaka kaa na familia, panga mipango. Ukishapanga mipango, anza hatua.
Moja.
Tunapofeli sisi ni kukaa na familia kupanga mipango, hatukai.
Yes.
Lakini kama tungekuwa ni watu wa kushirikiana, tunakaa na familia, tunapanga mipango, utaona mambo yenu yananyoka, uchumi wenu unanyoka.
Uh-huh. Familia. Yes. Yananyoka kabisa. Amina.
Utalia uchumi kwa sababu nyinyi wenyewe hampo tayari kutengeneza uchumi.
Hapo sasa. Amina.
Amen. Lazima mkae kama familia, mjadiliane.
Amina. Amina.
Mama James, tunafanyaje?
Amina. Amen.
Watoto wanaenda shule, ada vipi? Mimi mwenzio sina kitu mwaka huu, mimi mwenzio na 5,000, mimi baba nina 50,000, mimi na 100,000.
Amina. Amina.
Hivyo mkiunganisha nguvu mnapata jambo moja. Lakini unakuta mtoto wako wa shule, yale matatizo ya mwaka jana ndo yale yale.
Amen.
Ana madaftari, anaenda shuleni bila penseli, anaenda bila kalamu, anaenda bila ufuto, kwa sababu familia hamtaki kukaa.
Amina. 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 Yes. Amina.
Tubadilike. Yes.
Injili inapenya.
Amen. Kwa hiyo tukibadilika, ndoa zetu zitasimama.
Amina.
Injili yetu sisi ni ya kukwambia wewe ukweli.
Amina.
Tusikupake mafuta kwa mgongo wa chupa.
Yeah.
Amepita Kefa katikati yetu, ametuambia haya mambo ya kuheshimu ndoa zetu na familia.
Yes. Amina. Amina.
Amepita Amen Kwani, amezungumza haya mambo ya kuheshimiana kwenye ndoa.
Amen. Amina. Yes.
Amepita Patrick, amezungumza haya mambo ya kuheshimiana.
Amina. Yes. Hey.
Leo nipo mimi Bahati nazungumza haya mambo, tuheshimiane kwenye familia zetu ili tuweze kufanikiwa.
Yes. Amina. Amina. Kabisa.
Amen.
Yes.
Kinyume cha hapo utazidi kulia kila mwaka.
Kila mwaka.
Utaitwa mchawi, utaitwa kalomonjonjo, mdomo mbele mbele. Yaani unazijua zile samaki domodomo? Kuna samaki mmoja anaitwa domodomo, ana kamdomo karefu hivi. Ndo wewe.
Amen.
Kwenye vikao vya umbea kila kona upo.
Balozi.
Kwenye vikao vya maamuzi magumu kila kona upo.
Yes. Amina.
Badilika, wewe ni mke wa mtu, wewe ni binti wa mtu, wewe ni mama mwenye kutegemewa.
Amina. Amen.
Badilika uwe mama wa ushauri, badilika uwe mke wa mtu mwema.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo tutoke huko, tubadilike, tuungane kiroho, tuunganishe roho zetu.
Kabisa. Kiroho. Amina.
Tukiamua jambo la kanisa lisimame, sio wewe unakuwa wa nyuma.
Simame.
Na hapa jamani, kingine tahadhari.
Yes.
Ukisikia kuna mambo ya kikanisa, si kwamba yatakufukuza kanisa.
Amen.
Watu eti 5,000 ya mchango inakufanya ukae nyumbani. Acha. Unapokaa unakaribisha vita.
Vita.
Ni bora ukasema sina, hapa wachapwi viboko.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwani mimi nimemaliza mchango?
Bado.
Sijamaliza. Lakini nikibarikiwa natoa.
Natoa.
Nikiwa sina jamani sina. Hivyo ndio tuishi huu mwaka.
Yes.
Amen. Hivyo ndio tuishi huu mwaka.
Amina. Amen.
Sitaki kuona muumini wangu anarudi nyuma eti kwa sababu ya michango ya kanisa.
Amen.
Kanisa uguswe wewe, sio ulazimishwe.
Yes. Amina.
Amen.
Amen.
Tuguswe kama alivyosema katibu tarehe 30 mwisho wa mwezi tunatakiwa kutoa 20 20.
Yes.
Tuguswe, yaani ulifanye kuwa ajenda.
Tuguswe. Amen.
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 Uligeuza ajenda. Sio kila siku hapa matangazo. Wewe saa hizi ukipata kidogo kidogo punguza kama alivyopunguza Debora. Au kama kamaliza ni Yesu ambariki.
Amen.
Amen.
Yes. Amen.
Na wewe hivyo hivyo guswa.
Amen.
Na hiyo 20 sio ukomo. Unaweza ukabarikiwa zaidi, ukaguswa zaidi.
Amen. Zaidi, zaidi.
Amen.
Yes.
Tuendelee kwa
Amina. Samueli wa kwanza 16:13.
Samueli wa kwanza 16:13.
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta,
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi
na roho ya Bwana ikamwijilia Daudi tangu siku ile.
tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Kwa hiyo ndio, endelea.
Sasa amen. Unaona sasa Daudi anamiminiwa mafuta,
Unaona, Daudi alimiminiwa mafuta,
lakini matokeo katika ulimwengu wa roho
lakini matokeo katika ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu kumshukia Daudi kwa nguvu pale pale.
ni Roho Mtakatifu kumjilia kwa nguvu pale pale. Mafuta huleta mabadiliko ya haraka, hata kama mazingira bado hayajabadilika.
Mafuta huleta mabadiliko hata kama mazingira bado hayajabadilika.
Amina.
Ndio, unaona?
Yeah.
Sasa leo mafuta tutakayoenda kukuwekea, mafuta tutakayokutia, maana yake hapa mizimu itazungumza, wachawi watazungumza, mapepo yataondoka, majini yatakimbia, ije mkela vitakuachia, matumbo yao yatapasuka.
Leo amina, itazungumza, itazungumza. Yeah. Amina. Amina. Mafuta mabichi.
Hapa leo kwenye mafuta mabichi lazima wasarenda, lazima upate nguvu mpya.
Yeah. Amina. Amina.
Tunapokutia mafuta, kama wewe ni shemas, kuna nguvu mpya inaingia.
Amina. Amina.
Kama wewe ni mwinjilisti, kuna nguvu mpya inaingia.
Amina.
Kama wewe ni mzee wa Kristo, kuna nguvu mpya inaingia.
Amina. Amina.
Kama wewe ni mwimbaji, kuna nguvu mpya inaingia.
Amina. Yeme.
Kama wewe ni muumini, kuna nguvu mpya inaingia mahali hapa.
Yeme. Amina.
Leo ni siku yao.
Amina.
Leo lazima wasage meno. Leo lazima wachanganywe.
Amen. Amen.
Kwa leo ni siku ya kuwachanganya watesi wako.
Amina.
Leo ni siku ya kumalizana na watesi wako kupitia mafuta mabichi.
Amen.
Amen.
Amina.
Mafuta. Hata kama shuleni wewe kazi yako ni kusinzia sinzia tu. Huko kwenye ofisi umeachiliwa, ikifika saa 4 ni kusinzia sinzia. Ofisini kwako vitu haviendi. Unachokifanya mara hela unapiga hesabu haiendi. Yaani mauzo ni mengi, mapato ni kidogo. Leo ni mwisho.
Amina.
Sema leo ni mwisho.
Amina.
Sema leo ni mwisho. Leo ni mwisho.
Amen.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Roho za chumolete leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Leo za chumolete leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Sema ni mwisho.
Sema ni mwisho.
Sema ni mwisho.
Sema ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Nataka kuona watu wanaosema leo ni mwisho.
Sema leo ni mwisho. Sema leo ni mwisho.
Sema leo ni mwisho.
Leo ni mwisho. Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Mwisho wa mateso yako.
Leo ni mwisho.
Mwisho wa magonjwa yako.
Leo ni mwisho.
Mwisho wa dhambi zako.
Leo ni mwisho.
Mwisho wa kuhangaika.
Leo ni mwisho.
Mwisho wa kuonewa.
Leo ni mwisho.
Sema leo ni mwisho.
Sema ni mwisho.
Sema leo ni mwisho.
Sema ni mwisho.
Sema leo ni mwisho.
Sema ni mwisho.
Mwisho wa kuonewa.
Mwisho.
Mwisho wa kuteseka.
Leo ni mwisho.
Mwisho wa kuonewa.
Leo ni mwisho.
Mwisho wa
Tuimbe salama salama, alo husuna lamani salama rohoni mwa, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwa ni Kristo ameona mnyonge wangu, amekufa kwa roho. Tuimbe salama salama, alo Yesu salama ni salama rohoni. Sema salama salama, Yesu salama Tuimbe salama salama alo Yesu salama ni salama rohoni. Yesu salama salama alo Yesu salama ni salama rohoni mwangu. Ingawa
Ingawa shetani
atanitesa, nitajipa moyo kwa ali Kristo. Kristo ameona unyonge, amekufa kwa roho Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Amekufa ya.
Sema amina. Yakobo alitoka usingizini, na wewe mwaka 2025 ulilala usingizini, lakini leo mafuta mabichi yanaenda kukutoa kwenye usingizi. Amen.
Ninalikabidhi mikononi mwako Yesu jioni ya leo, upate kuwasimamia na kuwalinda. Tunapotoka mahali hapa Bwana, utupe ulinzi wako, umtengeneze kila mmoja, umtengenezee njia yake atakayoipita isiwe na miiba. Tunapozungumzia miiba, tunamaanisha watesi wake. Yale ya mwaka 2025 Yesu yote tumeyarudisha kwao. Sasa tunasonga mbele na mapya. Bwana, tizama ya kale yamekwisha na sasa yamekuwa mapya. Bwana, nasi tunasema tutakuwa wapya kuanzia sasa kupitia hayo mafuta mabichi tuliyokwisha kutumia, tuliyokwisha kupakaza kwenye miguu na mikono yetu. Bwana, ikawe ni sehemu ya kukanyaga mabaya yao, ikawe ni sehemu ya kushika uchumi wetu na kuupandisha juu zaidi Bwana, kupitia mafuta mabichi Bwana ambayo hayajatumika popote, yamezinduliwa kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka huu tarehe 4 mwezi wa kwanza 2026. Yesu, ikawe ni baraka, mafanikio na hata uchumi wetu kuwa kwenye hali ya juu zaidi. Yesu, nawakabidhi mikononi mwako watumishi wote, viongozi wote wa kanisa, waumini wote wa kanisa la House of Prayer Shade of Christ Christian Fellowship Church tunaopatikana Tarime ya Gamasala mkabala na shule ya Enjo kuelekea Mtomori. Bwana, tunasema asante Bwana kwa ukuu wako, maana tumeuona toka tulipokanyaga madhabahuni hapa. Yesu, utusimamie na hata siku ya Jumanne tuongoze vyema katika kipindi kinachofuata ili tuweze kukihitimisha salama. Yesu, uwafungue kila mmoja kwenye moyo wake. Bwana, utengeneze njia pale ambapo hapakuwa na njia. Tunayo imani Yesu wa mkombo usiyeshindwa na lolote, aliyekuja haoni na sasa anaona, aliyekuja mgonjwa na sasa ni mzima, aliyekuja na kilio na sasa anacheka. Bwana, uendelee kutuweka katika hali hiyo hiyo kwa mwaka huu mpya. Naomba nikiamini katika jina lako Yesu, amen.